Yesu. Hata balozi wanashimama namuna gani, hata mvua wanaileta namuna gani, tunabakia hapa mpaka programu yetu ishe. Kila kanisa yote ya kusema kwamba Mungu ni utatu ni ya shetani, na kama ni kanisa yako ni ya shetani. Ndio maana sie tulibambia Biblia ina reconnaître Mungu mumoya. Frère, ushimame pale hivi porque watu ba
Mbona kote ni inanyesha, tutaweza kusoma Biblia kwa nini tutaiharibisha?
we kuwa pale, kuwa pale. Kila kanisa yoyote ya kusema Yesu haiko Mungu ni ya shetani. Usha registre. Kila kanisa yoyote ya kusema Mungu ni utatu ni ya shetani, lakini sie tunatangaza Mungu mumoya na jina lake Yesu Kristo. Yesu ndiye Baba. Ule Baba akakuja hapa kudunia akavala mwili na akawa kama mwana. Ule ambaye alivala mwili, Biblia inatuambia njoo mwenyewe alipanda mbinguni vile vile. Yaani Mungu ni mmoja, Mungu hana nafsi tatu. Ndio maana tulikuwa nawaambia kwamba il y a un seul Dieu, il y a un seul Dieu. Son nom c'est Jésus, son nom c'est Jésus. Nikamatie Deutéronome aba frère asema Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 4 inasomeka nini frère?
Sura 6
Mstari wa 4 inasomeka nini?
nasomeka hivi: Sikia ee Israeli,
Oui frère. Sikia e Israeli,
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hapa Biblia iseme Bwana Mungu wetu ni umoja, lakini nasema Bwana Mungu wetu ni mmoja, un seul, ni mmoja.
Ndiyo, amen.
Sasa tulikuwa napenda tumepokea hapa frère, atupa kama iko na Biblia, sio kama iko na Biblia.
Biblia niko nayo
Wewe usiogope, mvua ile inapita. Sie tuko hapa, tuko na hasira, tunajua mvua haitanyesha leo,
ile inakaribisha Biblia zile matone matone.
haitafaa kitu. Si unajua tuko nazo depuis zamani, haziyakaribika, zinanyeshewaka tu, ziko bien. Alafu tuambie kama Mungu ni utatu namuna gani? Kama Mungu anaweza kuwa na nafsi tatu namuna gani?
Eske yule anaweza tusomea?
Unaweza soma wewe tu, hakuna shida.
Kama yeye anaweza tusomea Biblia, nipe Biblia.
Haukuya na Biblia,
Biblia ndio iko hapa. Hakuna ndio.
una protege yako, haupende.
Tunasema yako ishazoea.
Okay, tuoneshe kama Mungu ni utatu namuna gani. Mesie tunajua Mungu wa utatu c'est un chien, Mungu wa utatu c'est un démon, Mungu wa utatu c'est un païen, Mungu wa utatu c'est un chien. Lakini Mungu ni mmoja, jina lake Yesu Kristo. Sasa yeye anasema anakiaonesha Mungu kama ni utatu namuna gani. Ndio maana sie tuko hapa utuoneshe kama Mungu ni utatu namuna gani. Kamata Biblia ya Rusha. Oui frère, vas-y. Utuoneshe kama Mungu ni utatu namuna gani.
Tukamate Jean 17
Jean 17.
chapitre yote.
Okay. Soma frère. Tuko na wewe.
Jean 17 inasema hivi: Yesu alisema maneno haya na kunyanyua macho yake kwa mbingu akasema, Baba, saa imefika, tukuza mwana wako kusudi mwana wako akutukuze wewe.
Oui. Ndio. Akasema nini? Tukuza mwana wako kusudi mwana wako akutukuze wewe. Ndio.
Sio kama mnasikia na pale
No, explique sasa.
Yesu hakuna explication, ni kusoma tu.
Ah,
Yesu alisema maneno haya na kunyanyua macho yake kwa mbingu akasema, Baba, saa imefika, tukuza mwana wako kusudi mwana wako akutukuze wewe.
ndio. Ah, akasema nini? Jean chapitre 14 verset 10. Kusudi mwana wako akutukuze wewe. Pale kumekuwa utatu.
Sasa sikia, wewe unasema.
Yesu ule ule mumulelelea ndio Baba.
Mie ninasema Yesu ule mumoya njo Baba.
Ndiyo.
Ndiyo.
Sasa ye Yesu yeye kome yeye mwenyewe unaamini senya naanja maombi yake anajiadrese kwa mtu mwingine ndio Baba.
Ndiyo. Ninaweza kupatia verse nyingine, umeleta juu moya.
Ah, hii kwanza eske kukweli inaeleweka?
Yesu anasema bila sie tumesikia verse.
Eh.
Tunakuonesha kama tukuza mwana wako, kama Yesu na Baba ni bibiko namuna gani. Tukupatie verse juu umeleta ile na wewe ulete nyingine.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza, haiko probleme ya kuleta yengine verse. Nomba tunapita tukishaelewa kwanza kama kweli hii tumeielewa. Yesu senya naomba, anasema Baba, saha imefika, tukuza mwana wako kusudi naye kutukuze wewe.
Tukuza.
Eske pale umeona ke kweli kuko watu wanne?
Ulizo ni nini? Mie siyasikia ulizo pale. Siyasikia. Paske mimi naona mtu mmoja pale. Wala kama unapenda nionyeshe kama ni mmoja namna gani, nipatie ruhusa nisome verse.
Soma ho na wewe, soma
Nisome verse tu ile ile. Kamata Jean chapitre 14 verset 10.
hii ile
Tukuza mwana wako ili mwana wako akutukuze wewe.
tuko kwanza hapa kwa hii verse, kisha mwambie naye afungule ho naye asome ho.
Ndio. Ndio. Verse haiendake, samani frere, verse Biblia inaendaka hivi.
Ah,
Shetani alikiaka na verse.
ah, eh,
Yesu naye pia na verse. Shetani akasema imeandikwa hivi. Na Yesu akamwambia imeandikwa tena hivi. Vedire hatutabakia tu mu verse moja.
yes,
Doctrine, ngoja kwanza. Doctrine haikuwake renye ku verse moja. Yesu ndio Mungu.
ah,
Hakuna Mungu mwingine kama Yesu.
ah,
Wewe unasema kumekuwa baba,
Kwa Baba.
kumekuwa baba na nani? Na mwana.
ndiyo.
Sisi tunakuonesha sasa kama baba na mwana ni namuna gani.
Ah,
Kwa atena konte na ile verse yako juu usizanie kwamba kuko baba kule na mwana anakuwa kule.
eh.
Unasikia? Sasa tunakupatia verse kulingana na ile yenyewe umetupatia.
Martin Jacob, Papa Jacob, kuna Yesu kipindi mimi nakwambia Mungu ni wa mzuri, ashakupa na kile kipaji na ile kuraje ya kuelewesha watu, lakini kuwa kwanza na kuraje ya kusikiliza Biblia na ikuongoze.
Pardon frère, toka kwenye kamera. Oui.
Unasikia? Kuwa na kuraje ya kusikiliza Biblia na ikuongoze. Tena senye Biblia imesema kuwa kwanza mwaminifu kwa ile Biblia, juu wewe ndio yenyewe uko unafundisha watu. Mimi narudilia mo verse. Yesu anasema Baba, saha imefika, tukuza mwana wako kusudi naye akutukuze.
Kwa kwanza. Kuwenye wanafika tuko nazungumzia juu ya CJ. Mie ninasema Yesu ndio Mungu mmoja. Yeye anasema Mungu ni iko na nafsi tatu. Mie nasema Mungu yeye ni mmoja. Ile ndio CJ yenye tuko kwako. Alafu endelesha kwa kama ni neno nyuko nasema useme nimekukata karibu. Oui, endelesha kusema.
Hiyo sasa mimi nauliza, ye Yesu ule ule mwenyewe unaamini na mie mwenyewe mimi naamini, senya naomba, senya naomba, anasema Baba, kuanja maombi yake, tukuza mwana wako kusudi mwana wako naye akutukuze.
Ndio. Zima.
Pale kwanza ndio kwenye tuko eske kukweli vinaweza wezekana mie mwenye mimi najiambia vile mie mwenyewe kwa mumoya, mimi nasema Baba, tukuza mwana wako, ndiyo.
Ile ni question. Okay, samani tunafanya hivi.
Aha,
Je, inawezekana kama Yesu alisema Baba, tukuza mwana wako.
ah,
Tukuza mwana wako. Kama Yesu ndio Baba, itawezekana namna gani mtu yeye peke peke ajiombe kama Yesu ndio Baba?
ah, aha.
Sasa ninakupatia verse tatu za kuonesha kwamba mtu anaweza akajiomba. Sawa? Sawa frere? Okay, nikamatie Psalm,
Zaburi
Zaburi. Psaume 103 verset 1. Zaburi sura
103,
103 verset 1. Tuangalie eske mtu anaweza jiomba. Kama Yesu ndio Baba, anaweza akajiomba wakati alisema Baba tukuza mwana wako. Mie ninasema Yesu ndio Baba. Hasa pale Yesu alikuwa anajiomba.
103 verset combien?
103 verset 1 inasomeka nini? Napata Zaburi.
Bariki Bwana e nafsi yangu,
Unasikia inasomeka nini frere?
bariki Bwana e nafsi yangu.
Okay. Ule si ni mtu yeye mwenye iko moroho na nafsi. Yeye peke peke anasema bariki Bwana, bariki Bwana nafsi yangu.
E nafsi yangu yangu.
Ile nafsi iko mnani si mwa ule mtu.
Aha,
Yeye peke peke anafanya nini? Anajisema hapo na anasema Bariki Bwana nafsi yangu.
Nafsi yangu. Eh,
Ile ni preuve ya kwanza kuonyesha kwamba ngoya kwanza utacontredire, hakuna problem.
ndio, ndio.
Utacontredire ya kusema kwamba eske mtu anaweza jiomba. Nimekupatia ile preuve.
Mm.
Yeye peke peke anasema bariki Bwana nafsi yangu.
Eh.
Malizia verset pour que usikie bien. Oui frère.
Bariki Bwana e nafsi yangu, na vyote vilivyo ndani yangu vibariki jina lake takatifu.
Ndio. Aha. Eh. Eske ule mtu iko najisema hapo wala iko naambia nani?
Iko na jiadrese ku mtu mwingine.
Je, soma tena.
Ndiyo.
Sikia tena. Soma. Usiogope mvua, usiogope wewe, soma kuwa huru. Tuko mkazi ya Mungu. Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Ehe. Eske question, eske mtu anaweza jiomba? Oui frère.
Zaburi 103 verset 1.
Oui. Oui, inasomeka nini?
Bariki Bwana e nafsi yangu, na vyote vilivyo ndani yangu vibariki jina lake takatifu.
Eh. Bariki Bwana eh. Sikia, pale kumekuwa ngoya, pale kumekuwa mtu, kunakuwa na Bwana.
Some. Aha, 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 aha,
Sawa? Hata anasema nini? Bariki Bwana nafsi yangu.
aha,
Ile nafsi iko wapi? Iko muyeye.
aha.
Anasema na vyote vilivyo ndani yangu vinani vibariki nani?
Umefanya nini?
Bwana. Ni mtu yeye peke peke uko nasema nafsi yake
Sasa sasa Jacob, nisikilize, nisikilize. Mtu anasema bariki, bariki Bwana e nafsi yangu. Nafsi ya mtu ibariki nani?
Bwana.
Ibariki Bwana.
Ile nafsi kesio iko wapi?
Merci, wewe uliniambia ute mtu anaweza jiomba.
Ndiyo.
Eske pale senyo naleta ile verse?
Ni pardon frere, pardon frere.
Ndio.
Ngoja kwanza tuende polepole.
Eh,
Yesu tunasema yeye ndio Baba.
eh,
Anasema Baba, tukuza mwana wako.
aha, eh, eh.
Wewe unauliza kesho kama Yesu ndio Baba, juu ya nini alisema kwamba ina anajiadrese ku Baba?
Anajiadrese ku ndio, naona sema ati mtu anaweza jiomba.
Wewe unauliza kesho, wewe unasema eske mtu anaweza jiomba?
Eh, aha,
Nimekupatia verse ya kwanza hii, na kama unapenda nakupatia ni tano, ndiyo, hakuna shida.
eh. Ah, tuanze sikiliza kwanza hii. Hapana kuwe ndio.
Tuanzie mwa ile
Verse nasema, verse nasema
verse, rudia mwayo watu wasikie. Eske mtu anaweza jiomba? Oui frère.
bariki Bwana e nafsi yangu.
Bariki Bwana nafsi yangu. Kesi ya kujiuliza ile nafsi iko ndani iko wapi?
Eh, nafsi ya Jacob ibariki nani?
Wewe ndio unasema, mimi ndio najisema.
Ndio, tuende polepole.
Samani frere, samani frere, ngoja kwanza tuende polepole watu tutulie, tulie.
Eh,
Ninasema hivi, si mie peke. Bariki Bwana nafsi yangu.
nafsi yangu.
Ile nafsi iko wapi?
Si nafsi iko muweye.
Mie hata mie, samahani frere, samahani frere, nafsi siko mumie.
Itukuze nani? Eh, eh, ndio.
Eske mie niko tofauti na nafsi?
Si njo weye.
Voilà, manake mtu anaweza jisema hapo eh.
Eh,
Manake mtu anaweza jiomba eh.
hapa hajiseme Jacob, Jacob, pima kutulia, kisha tupate Biblia, kisha tupate Biblia.
Anasema turudie mu verset. Oui frère. Mie niko bien. Niko bien. Ulizo eske kama Yesu alikuwa naomba Baba, mimi nasema alikuwa anajiomba yeye peke.
Question yangu eske anaweza Jehova huyu mwenye iko naongea iko na Jehova, huyu mwenye iko naongea iko na Jehova?
Oui. Eh. Oui. Turudie mu verset, turudie mu verset.
Ah, ah, Papa Jacob, tuseme kwanza kweli, Jacob njoo huyu iko naongea, tumutie mara moja hapa.
Eh, inasomeka nini? Tusome Biblia njoo ile tu. Oui frère.
Unasikia?
Oui.
Anasema bariki Bwana e nafsi yangu.
Anasema nini?
Ye Jacob, nafsi yake ibariki nani?
Ye Jacob nafsi yake sikia venye uko nasema, toka kwanza mbele ya kamera huku hapa.
Ibariki nani? Ibariki nani? Eh, aha,
Ye Jacob nafsi yake, nafsi ya nani?
eh. Ya Jacob.
Ibariki nani?
Aha, Bwana.
Ibariki nani?
Manake kumekuwa vitu vingapi?
Tuoneshe hivyo kwanza tuvisikie.
Kunakuwa nafsi, kunaenda kuwa na nani?
Eh.
Bwana. Sasa umenielewa?
Mupatie ingine aelewe, auelewe.
Ah, ah, hapana.
Amen, amen.
Hichi
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
ndio hatia katala.
Anauliza sasa. Eh, okay.
Yesu ni Mungu wa kweli,
Ulizo eske wakati alikuwa anasema Baba, alikuwa anajiomba?
alikuwa ndio
Mimi nakupatia verse ya kuonesha kwamba alikuwa anajiomba.
hii kwanza inakatala.
Ah, turudie moyo usikie bie.
Kwa kutia kwa mfano Papa Jacob, ile ndio yenyewe mimi nakuomba ukweli huko na kuraje, na Mungu ashakupa kile kipaji merci, lakini kwanza kuwa nasikiliza jinsi Biblia inasema, unaifuata jinsi iko ni cha mzuri. Hata wewe mwenye hapa, hata wewe mwenye gize huko pale, wewe se unaomba sene wewe gize huko pale, huko nafsi Unaomba kisha sasa senye unaomba unasema nafsi yangu donge weye mzima bariki Bwana na vyote vinavyokuwa ndani yangu vibariki nani?
Kamera ikie tu hapa hivi. Eh. Tumikia vile mu ile triko yangu. Pardon frère, pardon frère.
Bwana. Eh,
Tuko naenda, mimi niko nakufuata bien.
eh, merci.
Useme tukuwe nasikia Bible. Ulizo, eske mtu anaweza jisemako ama kujiomba?
Ndio kujiomba. Eh,
Si ndio ule mtu iko nasema nafsi yangu bariki Bwana.
bariki. Bwana ni nani?
Ngoja ngoja kwanza, bado iko najisema ko wala?
Ni ule ule ule. Iko najisema ko iko naomba, iko mumaombi ya kuomba.
Bado frère, iko najisema ko yeye peke peke, iko najiadresse kwa Mungu.
Eh,
Ule mtu iko na nafsi ni mwingine na ule mtu ni mwingine wala?
nafsi kwanza ni wewe kize uko pale.
Ni ule yeye peke, ni ule yeye peke.
Okay. Eh, eh.
Okay, kama ni vile manake niko na raison paske yeye peke peke anajisemako na anajiadresse ku Mungu.
Sikiliza verse mzuri Papa Jacob.
Njoo ile frère, soma tena, sema watu wasikie.
Sikiliza mzuri. Sikiliza mzuri. Hapa kize niko hapa, niko nafsi.
Ndiyo papa, nafsi yangu
Unasikia? Kisha mie nasema mie nisifu nani? Bwana. Eske Bwana njo mie?
Bwana haiko weye.
Bwana haiko mie.
Selon question, pardon frère, pardon frère, Bwana haiko weye.
Ah, aha, merci.
Tu as raison.
Aha.
Mais est-ce que ule mtu alijisemako?
Huyu mtu iko mumaombi ya kuongea na nani? Na Bwana.
No, ngoja pardon, pardon, hauya nishibia.
Eh,
Ule mtu iko najiadresse kunani?
iko na jiadrese kwa Bwana mwenye nafsi yake ifanye nini?
No, no. Rudia mu verset watu wasikie. Est-ce que Yesu njo Baba?
Eske niko nasoma mbaya kweli?
Rudia mu verset. Iko najiadresse kunani?
Eske niko nasoma mbaya?
Hauko na ngoja usome wewe peke usikie.
Kiswahili mwache nisome tena.
Ulizo njoo hii. Samani frère, ulizo njoo hii.
Eh, eh.
Iko najiadresse kunani?
Aha, aha,
C'est ça la question, non? Ule mtu iko najiadresse kunani? Pour que aite baba iko najiadresse kunani?
aha. Okay, tuende endo pole pole.
Oui frère, utoke mbele ya kamera ushakuwa nani?
Twende pole.
Oui frère, vas-y.
Merci. Bariki Bwana e nafsi yangu,
Oui. Nafsi yangu bariki Bwana, nafsi.
e nafsi yangu
Nini njo itabariki Bwana?
ni nafsi.
Mie ninaambia nafsi ya nani?
Na
Uko naambia nafsi yako ibariki nani?
kubariki wewe pale anasema
Ala.
Ah, kuko vitu videe, nisikilize. Eske nafsi ndio Bwana?
Haleluya. Tunafanya hivi.
Eske nafsi ndio Bwana?
Pardon frère.
jiredresse kwa
No, no.
Ah, tupate kwanza Biblia.
No, no, pardon, tunafanya hivi.
Ndio.
Yesu njo Mungu.
Aha.
Na wakati Yesu anakuwa Mungu, anasema Baba,
Ah, aha.
tukuza mwana wako. Wewe samani, ngoja kwanza.
Wako kusudi mwana wako naye akutukuze.
Samani utasema kweli.
Aha.
Mie ninasema Yesu njo Baba.
Aha.
Unaniuliza, pana verse ke mtu anaweza jisema ako.
Eh, eh.
Anajisema kwa yeye peke peke.
Unanipatia hiyo.
Nimeleta verse ya mtu yeye peke peke anasema na nafsi yake
Eh.
yake
juu itukuze nani?
Aha. Aha.
Bwana. Anaambia nafsi yake juu itukuze nani?
Bwana
Bwana.
Bwana ni nani?
Bwana ni mwingine, hatukatale.
Sasa hapana, inaomba tunafuata Biblia gisi hii.
na ndio wanasema
Haiombe mu maisha unakuwa mfano wa kitu chenye hauelewe.
Ngoja sema usikuwa na murmurio.
Inaomba unakuwa mfano wa Biblia. Gisi unasema Papa Jacob, c'est bon. Weye unajiadrese nafsi yako tukuze nani?
Samani. Usinisemee venye si asema.
Ndio,
Mie ninajiadresse ku nafsi yangu, yani ninajiadresse ku mie peke pour itukuze nani?
itukuze nani? Okay,
Bwana
Bwana.
merci.
ndio
Njo pale.
Ile ndio niko natafuta.
Njo pale sasa. Alafu ulizo njo iseloke sio yako frère.
Andika merci beaucoup. Eh,
Unasema Yesu, mie ninasema Yesu njo Baba.
eh, eh,
Selo ulizo kuti ha, eske mtu anaweza jisema hako? Na mimi nakupatia pesa kusema si njo huyo alijisema hako.
eh. Kujiomba ilikuwa kusema eske mtu anaweza jiomba?
Ngoja kwanza. Wala iko na supplier nafsi yake juu itukuze nani? Bwana.
Aha.
Njo ile verse ya kwanza, alafu verse ya pili hapa useme frère ya kuonesha kwamba mtu anaweza jiomba njoo hii.
Eh, ah, leta nayo. Kutoka
Exode. Kama Yesu ni Mungu, kama Yesu njo Baba, wakati alikuwa naomba, alikuwa naomba Baba wa wapi?
chapitre
Kutoka combien?
Exode chapitre 34 verset 4 à 5.
34 4 ya 5 inasema akachonga mbao mbili za mawe kama zile za kwanza.
Oui frère.
Musa akaamka asubuhi mapema akapanda katika mlima Sinai kama Bwana alivyomwagiza. Akachukua zile mbao mbili za mawe mkononi mwake. Senge. Bwana akashuka katika wingu Akasimama pamoja naye, akasimama pamoja na Musa pale, akatangaza jina la Bwana.
Akasimama pamoja na nani? Okay, merci. Nani alitangaza jina la Bwana? Nani?
Ni Musa
Soma bien, wewe peke peke utaji.
akatangaza jina la Bwana.
Bwana akashuka na akakuja kutangaza jina la Bwana.
Ehe. Ah, ngoja nirudie, ngoja nirudie.
Wewe umalizie verset. Oui frère. Mungu yeye peke peke, paske kesio kama Yesu njo Baba, wakati alikuwa naomba Baba wa wapi? Tunampatia verse nyingine ya kuonesha kisi Mungu alikuwa anajiomba yeye peke.
Akashuka katika wingu akasimama pamoja naye pale, akatangaza jina la Bwana, jina la Bwana,
Oui. Oui. Ah, ah. Akatangaza jina la nani? Bwana akatangaza jina la nani?
la Bwana.
Hasa ulizo yangu unasema useme mtu hawezi jiomba ama kujitangaza.
Ah, eh,
Ule Bwana mwenye alishuka akakuya akatangaza Bwana wa wapi?
eh. Bwana akatangaza jina la Bwana. Versiko clair, si yeye ndio Bwana. Ehe.
Akatangaza jina.
Anatangaza jina lake kunani?
Kubwa.
Mnisikilize mzuri, twende polepole. Anatangaza jina lake kunani? Kumusa. Unasikia? Hajitangaze kwa jina lake, anatangaza sasa jina lake kumusa.
Rudia mu verset.
Nipelekee watoto wa Israeli.
Pardon frère, samani frère, pardon frère.
Eh.
Usiexplique verset iko wazi.
Iko wazi, ndio. Acha nirudie tena moja la Bwana kunani?
Bwana akatangaza jina la nani? Ulizo yangu bila kunani, tuache hata kunani.
Eh. Wanatia watu wawili.
Ngoja kwanza famille, pardon, kuwa mpole.
Eh,
Wakati Musa na Mungu anashuka, anakuta Musa.
ndio, na Musa naye anapanda.
Pardon kwanza.
Eh.
Wakati Mungu anashuka na wakati anafika amekuta Musa pale.
Aha, merci.
Biblia inasema pasikia kumalizia verse.
Eh, ndio, nimeimaliza. Bwana akatangaza jina la Bwana.
Ngoja kwanza. Malizia kwanza usikie wewe peke. Eske mtu anaweza jiomba kama Yesu ndio Mungu? Kama Yesu ndio Mungu.
Eske anaweza kuomba
Yesu anaweza jiomba. Tunakupatia mfano njoo ile malizoma ile verse pia usikie.
Hapa haya siomba
Wewe usome tu.
kutoka 30 combien 31?
34 verset 4 kuendelea.
Ah, 34 verset 4.
Tuendelee. Amen. Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Il y a un seul Dieu. Na hakuna Mungu wa utatu, il y a un seul Dieu na Yesu ndio Mungu pekee, yeye pekee pekee. Ameleta anasema wakati Yesu alikuwa anaomba sasa, anaomba Mungu. Alikuwa anaomba Mungu wa wapi? Jana mimi hapa anasoma sasa verse ya kuonesha kama alikuwa anaomba Mungu wa wapi.
Turudie mwi verset 4.
Eske mtu anaweza jiomba? Ndio frère.
Verset 4.
Oui frère.
Akachonga mbao mbili za mawe kama zile za kwanza.
Ule ni Musa kama zile za kwanza.
Musa akaamka asubuhi mapema akapanda katika mulima Sinai.
Musa ngoya. Mungu wakati Musa amechonga zile mambao kisi Mungu ashamwambia enda katika mlima wapi?
Aha,
Akaenda na zile mbao kwenye mlima.
merci.
Sawa, okay, malizia verse.
Ah,
Oui frère, vas-y.
akapanda katika mulima Sinai kama Bwana alivyomwagiza.
Oui. Kama Bwana alivyomwagiza.
Akachukua zile mbao mbili za mawe mkononi mwake.
Ndiyo.
Sasa tufike Kusenge.
Verse 5 inasomeka nini?
Verse senge inasema hivi: Bwana akashuka katika wingu.
Bwana ameshafika, Musa ameshafika pale.
Aha,
Wakati Mungu ameona Musa amefika, naye akazini akashuka.
naye akafanya nini? Merci beaucoup.
Ulizo, eske kwanza mtu anaweza jisema kwa wala mtu anaweza jiomba?
Kujiomba.
Okay, basi basi.
Ah,
akasimama
Basi Mungu Bwana akashuka, ndio.
ah. Akasimama pamoja naye.
Ngoja kwanza.
Akasimama pamoja na nani?
na Musa
Bwana akashuka akasimama pamoja na Musa.
Musa.
Endelesha sasa.
Pale kunakuwa vitu viwili, Musa na nani?
Kunakuwa Musa na Bwana. Hatukatale frere.
Merci beaucoup.
Musa na Bwana, ndio.
akalitangaza jina la Bwana.
Pale akasimama pale akatangaza jina la Bwana.
Bwana akatangaza jina la Bwana kwa Musa.
Ndiyo, sikiliza, sikiliza kidogo.
Bwana akatangaza jina la Bwana.
Bwana akatangaza jina la Bwana.
Bwana,
Bwana akatangaza jina la Bwana.
jina la Bwana.
Ndiyo.
Ngoja kwanza frere, ngoja kwanza tande frere.
Hey.
Wewe explique kuturu yako na mie kuturu yangu.
Eh,
Porque watu bajue kama tuko kucha wapi.
ah,
Ulizo eske mtu anaweza jiomba?
ah,
Kama Yesu alikuwa na njoo Baba.
ah,
Eske mtu wakati alikuwa anasema Baba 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 Baba, nilikuwa namna gani?
ah.
Mimi napana verse ya kuonesha kisi na Mungu yeye peke peke alishaka jiomba.
Hapana. Kwanza hapa kwenye tunaona.
Utacontredire frère.
Okay.
Utacontredire.
Aha.
Selo pale Mungu anashuka.
Aha.
Wakati anashuka Musa iko pale.
Eh, eh, eh,
Biblia inasema Musa Bwana wakati Mungu alishuka pale kumulima akatangaza jina la Bwana.
eh. La Bwana.
Yaani Bwana akashuka akatangaza jina la nani?
Aha. La Bwana.
La Bwana. Ulizo njoo samani.
Eh,
Ulizo njoo hii.
eh,
Ule Bwana mwenye alishuka ni nani?
eh,
Na ule Bwana mwenye walitangaza jina yake ni nani?
eh. Sasa, okay, acha sasa nikushibie.
C'est ça la question.
Yesu ni nani? Ni Bwana. Unasikia?
Ndio.
Yesu senye anafika kwenye Musa anatangaza jina lake kome Bwana. Unasikia? Sasa analitangazia nani? Analitangazia Musa kusudi Musa naye aende alitangazia banani? Watoto wa Israeli.
Faux.
Me hapa haji Jacob kama na tuko naona logique.
Parce que verset uko naikata hauyaimaliza.
Nisikilize Papa Jacob. Papa Jacob, Papa Jacob.
Oui. Oui.
Unasikia? Tarudilia mwacho mara mingi.
Nipatie kwanza kale kama familia nikakunywe.
Tarudilia mwacho mara mingi.
Hai, hai,
Usiwaze Mungu kukupatia hii force.
bado kwanza. Haiko drogue, ni mai nimeuza mule. Mtu asania aseme ni nishatiamo.
Merci. Hapana. Papa Jacob, haiko azare Mungu kukupatia courage ya wewe kukuwa na keshi mama kila siku hivi, na ile nguvu haiko yako wewe peke.
Oui frère, oui. Merci papa. Sasa tunafanya hivi.
Unasikia? Lakini shida yenyewe iko aho, kuwa natangaza kwanza kweli yenye iko kubiblia, endea kubiblia, Biblia iongee na pale Mungu mtaenda limoya.
Mie ninasema hivi famille, pardon.
Pardon, ulisema sema ninyamaze na mie nikanyamaza na wewe pima kutulia.
Okay.
Musa amepanda, amefika Kusinai.
Oui.
Bwana naye anashuka, anakuta Musa pale. Si wanakuwa watu wawili wewe wanataka ongea.
Hapana.
Sasa wanasema Bwana akatangaza jina la Bwana. Kunani sasa? Sikuko watu wawili. Nani?
Kumekuwa Musa na Bwana.
Merci, merci,
Bwana ameshuka na huyu mwenye ameshuka anakuya tangaza jina la Bwana.
merci.
Ulizo, huyu Bwana Mungu ameshuka, amekia tangaza jina ya Mungu.
Eh, eh, eh.
Ule Mungu mwenye amekia tangaza ni wa nani na huyu mwenye alishuka ni nani? Juu unasema ke mtu hawezi jiomba.
Merci pima kone pano tena masikio.
Oui, kamera.
Tena mimi narudilia mo troisième fois.
Oui frère.
Mimi narudilia mo troisième fois. Bwana anashuka jua kukia tangaza jina la Bwana. Bwana ni nani?
Ule Bwana ni nani?
Bwana ni Yesu.
Eske Yesu alikuwa anashafika?
Ika.
Paske pale wakati ya Musa Yesu na hayakafika.
Ancien Testament.
Akose nikwambie nite Mungu akose nitaelewa. Vile ndio nikwambie tu. Jua kosa nayo tena inakia kuwa kisingini kwale.
Okay, tunasikia. Nani ndio alishuka? Mungu alishuka akatangaza jina la.
Hiyo Mungu alishuka. Anatangaza jina la Mungu.
Okay.
Eh,
Sasa kesi yangu mimi hauya nielewa.
eh,
Ule Mungu mwenye alishuka akakia tangaza jina ya ule Mungu mwingine.
aha, eh.
Eske kuko pale kumekuwa ba Mungu wa mbili wala nani?
Umetia Mungu mwingine? Hapana, wewe unataka tia Mungu mwingine. Mimi hapa kwanza ni mumoya.
Ah, pale kuna kwa mbili.
Ah ah. Nasikia Biblia imekwambia tumepata hapa mwingine.
Paske tunakuta, ngoja kwanza niseme, paske tunakuta Mungu mwenye alishuka, ngoja kwanza.
Ehe.
Wakati ameshuka, amekia tangaza jina la ule Bwana.
Eh, eh.
Tena ule Bwana ni nani mwenye alikia tangaza? Kuta ndio alishuka.
Acha nikupe mfano. Acha nikupe mfano. President Tshisekedi anafika hapa, anafika kuveje hasho. Si ni nani? Si ni president. Senye anafika pale anatangaza jina la president. Tena anatangaza jina la mwingine president wa wapi mwiko Kinshasa.
Merci beaucoup.
Ni yeye yeye.
Okay, merci beaucoup. Ngoja kwanza frère.
Aha.
Kama ni yeye yeye, manake mtu anaweza jisema kwa yeye peke.
Ah. Hapana. Sikiliza, sikiliza. Papa Jacob, Papa Jacob. Kuwa bien reposer.
Zamani frère, ngoja kwanza frère.
Pardon, acha nisikiliza kidogo. Acha nisikiliza.
Oui papa.
President senye iko naongea pale. Iko na jiongea hapo, iko naongea na peuple.
Wewe peke umeleta mfano ya bie.
Ah ah.
Ninarudia venye umesema.
Tuende pole pole.
Ngoja pardon, usikatale venye umesema.
Eh, eh,
Umesema hivi, wakati presida anafika anakuya tangaza jina ya presida.
aha, eh.
Umesema wewe peke peke unasema naye puta donc hakuna presida mwingine, yeye peke peke anajitangaza.
Ndio. Merci beaucoup anajitangaza kwa nani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kubatu maana mpedire, ngoja kwanza frère.
Aha. Eh, eh.
Selon sujet yetu, manake Mungu anaweza jitangaza yeye peke.
Ndio.
Na kama Yesu alikuwa anasema Baba, Baba, mfano njoo ile, paske sie tunajua. Ngoja nikusomee verse nyingine, samahani frère.
Ah ah, ah, tubakie kwanza kwa ile verse.
Hakuna shida, hakuna shida.
Tuache kuenda papala papala, tubakie kwanza kwa huko.
Ngoja kwanza, pardon, pardon frère, pardon frère. Ngoja kwanza, tubakie tu pale.
Aha. Eh.
Huyu akamate verset nyingine. Ah, na wewe utakamata tu zako, hakuna shida. Leo pardon, ngoja kwanza.
Pardon kwanza kaka
Tunaenda hivi, ngoja kwanza pardon. Tunafanya hivi. Marawa leo sipendi tuende sawa. Jinsi tulienda ingine pengine balikiaka na isirima. Ero njoo ile na Mungu alipenda alikuwe nani? Ero leo ni ora leo ora le. Sie wote kapele. Sasa mimi ninapana verse, ninapana haiko nasema.
Halo,
Haiko nasema frère. Alafu ninapana verse, samahani frère. Ninafurahi paske umeitika kwamba mumoya anatangaza jina yake.
lake ndio,
Sawa? Sasa umesema mumoya anatangaza jina yake.
lake ndio.
Njoo na mie nikamatie Tite. Tite chapitre 2 verset 13. Paske tumeenda kuta kumbe manake kama Mungu Yesu alikuwa anasema Baba, gisi ile mfano ya ile nani kule, na Mungu alikiweka akasema jina yake, akasema Baba, Baba na ni yeye peke.
Na naitangaza kunani?
Kuyeye peke, kumusa yeye peke peke.
Ah, ah. Kuko kwanza vitu vide naomba naelewa, unasikia?
Utasema kwa kuturu yako kwa kwanza, utasema kuturu yako. Oui, Tite chapitre 2.
Inaomba kwanza unaelewa ke kuko vitu vide watu madena aliko naongea.
Ngoja kwanza utasema kuturu yako famille, pardon papa.
Ah,
Oui, famille tu. Unaona, ngoja kwanza frère.
eh,
Aba useme, unaona tuko na biko natufata.
ndio,
Biko natufata pale, pardon. Alafu wakati na
lakini problema haunitumiake hizi mavideo sasa très faux, na mabaya sana. Naomba unakuwa unanitumia vitu vyenyewe niliongea.
heshima baba hii. Ndio.
Ah,
Uko na droit yake seulement ziko ku YouTube, unafungula Evangeliste Makasani Jacob ziko zote.
hatuyuma YouTube unanitumia hiyo kwa WhatsApp.
Hatukataki atakataka. Unaona tukisema mwingine wa Pelere alisema nina kataka ma video si batumiake hizo. Nasema kwa eske WhatsApp na kwa dada wewe nyenjo WhatsApp inaweza kupokea video ya 3h kwa WhatsApp. Si ndio ile. Alafu kama unaipenda inakuwa ku YouTube. YouTube inatiaka zote.
Kite kwambie
Okay, Tite chapitre 2 verset 13
eh,
inasomeka hivi:
inasomeka nini frère?
tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukitazamia tumaini lenye baraka,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
ndiyo
Mungu mkuu
aliye Mungu mkubwa.
Kite kwambie.
na Mwokozi wetu.
13. Unasikia? Hapa inaenda tuambia kwamba Yesu Kristo, tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa Mungu mkubwa ambaye jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Aseme Yesu njoo Mungu mkubwa. Alafu kesio yangu wewe unasema useme wakati Yesu alikuwa kanaomba baba mwingine. Si hapa maneno tuambia aseme ule baba ni mmoja. Na mfano njoo ile. Wakamate na utaleta trois versets. Nina ngoja utasema
Ah, ah, Jacob, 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 pardon, Jacob. Problemu ya maverse haiko shida, tukuwa naenda tukishaelewa kama verse nasema nini.
haina probleme tu.
Unaona papa Jacob, mbona kiapotezea hapa muda sio kukuwa na rukaruka mimi ile sipendake.
Bado frere, tuko ngoya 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 frere, tuko mudeba, ni deba, ni débat contradictoire.
Eh, sipendake ile. Ndio, ndio.
Kama unaona vile ninasema haiko kweli, naona vicontredire.
Hapana.
Njoo ile
Beba inaendaka hivi Papa Jacob. Hapa sie wote tuko wanafunzi wa Biblia, tuko nasoma Biblia kusudi tueleweshe. Haiko kusoma kisha soma mara moja tena kamata. Haiko kusoma, tuanze elewa kwanza kama ile verse inasema nini.
14 14 14 30.
Turudie kutite.
Ngoja kwanza utasema kuturu yako, nikishamaliza hii naona sema huko huu sasa.
Maana kuna kaka.
Okay, Jean chapitre 14 verset 30.
Sio pale sasa.
Hapana. Tuku mimi sasa nasoma hii naona soma wako.
Papa Jacob, Papa Jacob.
Okay, inasomeka nini? Ngoja kwanza frere. Inasomeka nini? Yesu anasema nini?
14:30 inasomeka hivi:
Yesu anasema nini?
mimi sitasema ninyi maneno mengi tena.
Akose nisomee kwa ile Biblia ndio itaisikika ipe bien parce que iko Zanzibar. Jean 14 15 na ile ya Francisco Palbo. Jean 14 15, Jean 14 30 plutôt. 14 30. Tusikie verite. Est-ce que Yesu njo Mungu mumoya? Parce que sije ni kwamba sie tunajua gisi Yesu njo Mungu yeye peke peke, ule mumoya. Na Biblia inatushuhudia. Yesu frere anasema hapana, kuko Mungu wa nafsi tatu. Aseme kuna kuwa Baba na kuna kuwa Mwana na kuna kuwa Roho Mtakatifu. Sie tunaenda muonesha kwamba zile yote ni matitre zenye mtu anakuwa nazo. Kwa mfano, mie nakuwa mie jina yangu njo Jacob, ninakuwa profe, ninakuwa commerçant, ninakuwa échangeur. Eh? Alafu zile iko matitre tu zenye niko nazo, mimi jina yangu mumoya, jina yake nani? Jacob. Alafu njoo Jean chapitre 14 verset 14 verset 30 inasomeka nini? Oui frère.
Inasomeka hivi: sitasema nanyi maneno mengi.
Wala pour que tuende bien famille, ukamate verset hapa, ukamate hapa verset Jean chapitre 14 verset 10.
Okay, inasomeka nini pale?
Nasomeka hivi: uamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba,
Oui frère. Yesu anasema aseme mie, paske Yesu ndiye mnamwitaka aseme yeye ni mwana. Pourtant tukikamata livre ya Hebreu, jinsi waliandikaka mu Hebreu, mwana wa Mungu haikomo. Wanasema Koldesh. Koldesh maana yake ni kusema aliye sawasawa na Mungu mwenyewe.
Eh,
Na njoo hapa Yesu anasema hamuamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yangu.
Baba. Maneno ninayo
alorudilia tena mwile neno. Rudia kwanza tena mwile neno yenyewe ongea wewe.
Yesu anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu.
Eh, ehe, ehe,
Donc, tukamate kwa mfano J na mai.
eh,
J inasema niko mumai na mai inasema niko mu J.
eh, ehe.
Eske pale tutaséparer namna gani?
Sikiliza, nisikilize, nisikilize Papa Jacob.
hakuna.
Okay, wakati hapa kusema njoo ile frère. Sema.
Papa Jacob, turudie mutito pale pale kwenye ulisoma.
Oui. Rudia motito.
Rudia mutito kwenye ulisoma.
Oui. Mvua ishaisha, tumikisha Biblia yako juu ile iko Zanzibar au utasikia Kiswahili iko wote communique. Oui frère, vas-y. Tite chapitre 2 verset 13. Tuangalie eske Yesu njoo Mungu? Eske Yesu njoo Mungu Baba? Eske Mungu Yesu tumeenda kuta kwamba Mungu anaweza jiomba, Mungu alishuka kwenye ndiyo akatangaza jina ya Mungu.
Hapana, kwenye umenipa ya Zaburi.
Okay, tukamate, rudia pale akusomee frère.
Tito
Usema Tito 2:13 ndio kwenye ulisoma. Oui frère.
inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui frère. Tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa.
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ndio ile verse inasema tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa. Ule Mungu mkubwa ni nani?
Ni
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
merci beaucoup.
Voilà, ndio ile.
Nilipenda nikulete nani Papa Jacob. Mwenye naongea hapa kwanza ni nani?
Ni Paul.
Ni Paulo.
Ndio.
Merci beaucoup. Anafundisha watu jinsi Yesu ni nani?
Mungu mkubwa, Mwokozi Yesu Kristo.
Ni Mungu mkubwa. Eske hapa Yesu ndio mwenye najiombea hapo? Hapa tena tuko kwa wanadamu, ndio wenyewe niko natukuza nani?
Yesu.
Yesu kome Mungu mkubwa.
Ndio.
Nilikuwa napenda tubakie kwa maverse za Yesu tiketike.
Ile sasa itakuwa selon wewe.
Unasikia?
Donc mie nitaleta parce que débat iko contradictoire. Wewe unapinga vyangu.
Ndio.
Donc njoo ile.
Haiko problème ya kupingana, iko problème ya kutokuelewa Biblia. Hatupingane, iko problème ya kutokuelewa Biblia.
Ninasema yote tunafanya hivi, pardon.
Eh, Ndio,
Frère, utuambie manake selon wewe, manake Yesu alikuwa anaomba Mungu mwingine, alikuwa anaomba Baba mwingine bila yeye.
eh, ndio.
Prouvé par les Écritures.
Sasa sikiliza, nilipenda unaona senye nilikuja,
Au prouvé kusema sema haina maana, pardon.
ndio, sikiliza, mimi nakupatia verse.
Ulete verset au moins.
Nilikuwa napenda tusome chapitre yote ya Jean, ndio utaelewa chapitre nani, chapitre 17 ya Jean. Ile ndio nilikuwa napenda tusome yote, ndio utaelewa ke kweli Yesu alikuwa kanaongea na mwingine. Unasikia? Ukisha fungula ile chapitre 17, tuende nayo polepole, tuende
Tunafanya hivi frère. Kama wewe utakamata chapitre hiyo, ninajua vinyuko nasema.
au vijue mumaisha siku nasema unajua kila kitu Papa Jacob.
Oh.
Uko mwanadamu, kuko vya mingi vyenye hauyue, lakini sie wote tuko walimu tunajifunza Biblia, hauyue.
Ninasema hivi, wewe ndio unanicontredire, mie ninajua vinyuko nasema ile chapitre yote ninajua.
Unaweza niambia hiyo, niambie hiyo basi, niambie hiyo mara moja, tuende nayo, tuache kusoma.
Ndio. Bo, ninajua vinyuko parce que ngoja kwanza frère.
Eh,
Parce que mwa ile chapitre Jésus iko naomba na tena kumwisho parce que machapitre wanani wa théologien ndio wamezitia kuanzia ku chapitre 16.
eh, aha, eh, eh, eh.
Ngoja kwanza frère.
Papa Jacob, Papa Jacob.
Oh.
Ah, kwanza mimi na regrette kizi unasema ujambo wa theolojia ndio beba amesikia. Maanake tuitupe. Jua theolojia hawana maana.
Wewe ndio unanisemea, mie siyasema vile.
Ah ah. Uko nasikia maneno naona tumikisha kweli.
Pardon frère, est-ce qu'on unapenda watu bajue? Est-ce unapenda watu bajue?
Nimesema cha mbaya.
Mie siyasema watu batupe, niko nasema niseme selon Biblia gisi iliandikiwa, hatutatupa Biblia.
Aha.
Seulement nasema machapitre hazikukuwaka ndani.
Eh.
Wakati wametia Biblia fasi moja njo bakatia manini machapitre. Njo nikasema kuanzia ku verset 16, kuanzia ku verset 15, chapitre 15, 16, 17, zile machapitre njo kwenye Jésus iko naenda jionesha kwamba il est Dieu lui-même.
Yesu ni Mungu ile si akatala. Chapitre ni nini?
Wewe unasema sema chapitre hazikukuwaka, ziko tu tokea zamani. Chapitre iko kizi wanaweza kuambia mbo, soma hii barua yote kama inaongea kuhusu.
Okay, alafu tunafanya hivi. Wewe tuoneshe kama Yesu haiko Mungu Baba namuna gani?
Twende sasa
Porque tusaidie watu. Oui frère.
Twende sasa kusheti seti.
Oui frère. Yesu haiko Mungu Baba namuna gani? Uko naleta verset unaiexplique. Njo
Hakuna explication Biblia itakuwa nenda niko najieleza.
hakuna problème.
Eh,
Kamata Isha chapitre 5 verset 1.
Shadi seti nilikuanzia hivi. Yesu alisema maneno haya na kunyanyua macho yake kwa mbingu akasema, Baba, saha imefika, tukuza mwana wako kusudi mwana wako akutukuze wewe, sawasawa ulivyomupa uwezo juu ya wote wenye mwili. Unaona ingine neno tena yenyewe naongezeka, ulivyomupa. Eske hauko naona kisi kona jiadrese kwa mwingine?
Wewe endelesha, mimi niko nakufuata.
Merci beaucoup.
Sasa unamaliza na mimi nasema. Huko verset 3.
Ya tatu, na huu ni uzima wa milele, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye ulimutuma.
Nipatie ile Biblia ya Rushi.
Mimi nimekutukuza katika dunia, kazi ile ambayo ulinipa nimeifanya, nimeimaliza. Na sasa unitukuze Baba, pamoja na wewe mwenyewe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe mbele ya kuumbwa dunia.
Soma hii verset. Explique, explique, explique.
Lakini hebu uko nasikia,
Mimi nishapata mimi nasema.
hauyapata,
No, explique. Juu mimi nataka kuonesha kama pardon, pardon frère.
hauyapata.
Soma verset 3. Parce que mimi nakuonesha kama viko namna gani pale. Soma verset 3.
Utanionyesha na Biblia niko nanionyesha tena, wewe ndio utanionyesha. Papa Jacob, tuseme kweli, tuseme kwanza kweli.
Okay, tunafanya hivi.
Ona, pardon kwanza, acha nisikilize, nipe nisikilize kwanza.
Pardon, pardon frère. Pardon frère, ngoja kwanza. Ile njo mkubwa ye. Ile njo problème yenye tunakuwa nayo mwaibu Butembo.
Ah,
Mie nilikukaribisha tunaongea comme des frères tusaidiane. Wakati nasema umeleta verse, si umeileta.
aha.
Ifo na mie nipate argument ya kusema kwa ile verse kisi naona sipate argument kusema juu ya verse yangu. Sasa mimi nataka napenda niseme juu ya verse, nasema homa, utaniambia tena nini? Ni Biblia ndio inasema. Ndio Biblia inasema. Me kama Biblia inasema sikume tunaiachaka tu mkisoma na haitasomewa. Inasomewaka inakuwa expliqué. Raison pour laquelle rudia mwa ile Jean chapitre 17 verset 3.
Papa Jacob, Papa Jacob, nipe masikio kidogo, nipe masikio kidogo. Wewe na Biblia ya wapi ndio nasema? Tuambiane kweli, tuambiane kweli. Wewe na Biblia ya wapi ndio nasema?
Pardon, pardon, samani frère, samani frère. Niseme rudia mu Jean chapitre 17 verset 3.
Ah, tuende polepole, tuende polepole. Kama kukweli hii haisemake, tukue na yacha, tukue na sema vyetu sisi ndio tunasemaka, lakini hapa Biblia ndio yenyewe inatuongelesha. Kisha tunafanya nini?
Frère, mie pardon, mie sitaenda kule. Soma Jean chapitre 17 verset 3, tusaidie watu.
Sawa, tuende kutuano, tuende.
Sitaenda kule, ile kama discussion inutile ile.
Hapana, inaomba kabisa mtu unakuwa naelewa.
Oui frère, Jean chapitre okay, Jean chapitre 17 verset 3.
Tuende kwa trois.
Pour que watu waelewe je, musikie na Yesu anasema na huu ni uzima wa milele, ndiyo
Na huu ni uzima wa milele, ndio ehe, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli,
aseme watu wajue mule Mungu pekee wa kweli.
ehe, na Yesu Kristo ambaye ulimutuma.
Ndiyo pale kumekuwa Mungu pekee wa kweli de na Yesu Kristo ambaye ulimutuma.
Aha, merci beaucoup.
Sasa unisikie kwanza frère, avant ucontredire yenye itasema, kama utaleta verse hakuna shida.
Eh, eh, eh,
Tunapenda tujue ule Mungu pekee ni nani na huyu Yesu Kristo ni nani.
eh.
Ndio vile watu wanatembeaka frère. Ukishaona nimemaliza na wewe unasema dale bo. Hapana,
Kama Mungu pekee ni kama
ule Mungu pekee sasa ni nani? Kamata Jude chapitre 1 verset 24.
Inasomeka hivi,
Usikie sasa. Ule Jude chapitre 1 verset 24. Ule Mungu pekee ni nani?
ndiyo, inasomeka hivi,
Na ule Yesu Kristo ni nani? Soma sana watu wasikie.
inasomeka hivi:
Oui frère.
Yeye awezaye
Yeye awezaye aseme yule ambaye anaweza kuwalinda nyinyi
kuwalinda ninyi musijikwae
msijikwae
Na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake
Na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake, yeye ambaye anawalinda. Ndiyo,
bila mawaa katika furaha kuu.
ndiyo, katika furaha kuendelesha usomi.
Yeye aliye Mungu
Yeye aliye Mungu,
samani, yeye aliye Mungu peke yake,
yeye aliye Mungu peke yake. Tunapenda tujue ule Mungu pekee kama ni nani. Ndiyo, Mwokozi wetu
Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
kwa Yesu Kristo. Unasikia pale panasema yeye aliye Mungu pekee ambaye alikuya kavala mwili katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa Yesu Kristo.
Pale hakuna watu wawili, ni huyu moya.
Sasa tufatane tena, tufatane. Unaona kwenye uko na confusion mkichwa wako. Ni senye unaendaka mu maverse checha checha hauelewe. Tena hapa tuko kwa nani? Tuko kwa wanadamu. Njo venye niko naomba tena nani? Yesu Kristo. Checha niko nakwambia tuone kwanza ku Yesu ye mwenye niko nashuhudia Baba na Baba namshuhudia. Na ukakuwa na changa wanadamu na Mungu hautaelewa.
Samani frere, mie pardon, tunafanya ngoja, pardon, one ndiyo familia.
Nisikilize. Acha nisikilize. Yaani mtueleweshe.
Tunafanya hivi pardon, hakuna kugombana, tunafanya hivi. Manake shida wakati iko nasema hapa kwamba kwa Mungu pekee ambaye alikuja kwa Yesu Kristo, yeye pekee, manake ule tumwache tusikie tu Yesu.
Ah ah. Nani Jacobe?
Si vile ndio unasema.
Jacobe, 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 si yapinga verse.
Sasa ninakuwa nasema bila oh, sipatieke watu parole. Imagine. Tunasoma na verse anapinga na verse. Hivyo tufanye nini?
Probleme yako ni kutabula tabula maverse kisha unakosa kama zinaongea kuhusu nini.
Tusaidie kufilme kwa nasuluhisha kupata.
Kuko shida moya Papa Jacobe, unaangalia hapa, se tunatoka msha sha ye Yesu ye mwenye njo mwenye konafanya nini?
Oui famille.
Njo mwenye konaomba mara mwa weye unaenda nitupa kwa botito penyewe ko naomba kwa nani? Wewe ko naomba Yesu. Uko naangalia confusion yenye tuko nenda mie na wewe. Ndio chiko nacha mimi nakwambia tuende kwanza kwa Mungu tike tike kama kweli unajishuhudia. Ndio chiko naacha. Me pale merci.
Tunafanya hivi pardon frere.
Me pale ukasema utakwenda na kwa wanadamu unaenda ku trefo.
Samani frere, tunafanya hivi merci. Kwa sogea nyuma kidogo. Tunafanya hivi.
Eh, ah,
Wewe uprouve par les écritures que Jésus haiko Mungu Baba.
ah, ah,
Ile ndio tunaomba wakati unaona naleta verse mujide inasema Mungu pekee kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana wetu.
ah, aha. Merci.
Na Apokalipsi inatuambia kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana. Alafu prove kama Yesu haiko Mungu Baba namuna pa mu verse, hapana vya kusema sema.
Eske kwanza merci. Eske kwanza vyenye nimekuambia umepima kupitia mkichwa unanielewa?
Kwenye tunaenda ishia no, haiko vile tutajibia pardon.
Ah ah, anja nisikiliza kwa Papa Jacob akose nisikuwa na kia kuona tena. Jua upendi na kusikiliza. Ndio, ile ni kweli. Inaomba kwanza hapana.
Bado eske siko namsikia?
Hapana.
Bado frère, eske siko namsikia? Si niko namsikia.
Chenene chemaye chenene nilipenda. Unaona Papa Jacob, tuende na tuko naelewana.
Ninasema hivi pardon famille, leta verse, ulete verse ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu Baba.
Yesu haiko Mungu Baba. Ndio,
Verse hapana vyangu wala hapana vyako.
Mbona kosa niko na kusomea? Mbona kosa niko na kusomea?
Wewe unaleta verse, sasa unaileta na mimi ninaleta yengine.
Ngoja tena nisome. Ngoja tena nisome. Ngoja tena nisome. Nilisema hivi kwa mwanzo. Yesu shanaanja maombi Mosha 17 verset 1.
Sasa useme verse andiko yenye nikwambia usome.
Ye Yesu kome Mungu naye anaomba. Unasikia? Kisha tuone kama anaomba nini. Anasema Yesu alisema maneno haya na kunyanyua macho yake kwa mbingu, akasema, Baba, saa imefika, tukuza mwana wako kusudi mwana wako akutukuze wewe. Sasa kama na tuko naenda na tuko naelewa Biblia kama iko nasema hivi hapa, hakuna tena kutafsiri. Senye Yesu anaongea vile, nilikuuliza eske mtu anaweza jiomba?
ndio,
Se ukanipatia verse yenye iko mzaburi.
Rudia mwayo watu waisikie.
Unasikia?
Wala mie wala aba unaoko natafuta aliniuliza aseme Yesu anasema tukuza mwana wako
nione na
Eh,
kwa ili yeye akutukuze vile vile.
eh,
Huyu akaniuliza sasa Yesu kama yeye ndio baba, kwa maana tena alikuwa anajiadrese kule, mie nikampatia verse ya kuonesha kwamba Mtu anaweza akajisema ako, anaweza akajiomba.
aha,
Nimpatia deux verset.
Hapana kujisema hapo, usitunge vitu vile kujiomba.
Ndiyo, ndiyo, kujiomba.
Ah, unaona muma
Ngoja tusome verse nje tutamaliza vyote familia.
merci.
Hapana ubishi wa bure.
Ulisema Zaburi combien?
Zaburi tunakamata Psaume 103 verset 1 na Exode chapitre 34 verset 4 à 5.
3. Tuende kwanza mzaburi, tuache kwenda mumaverse za mingi, tuende kwanza
Watu biko natufuata familia. Okay, vas-y frère, soma ile yuko nayo. Na wewe ukamata Exode chapitre 34.
Na sisi tuko na makestio hapa.
Ndiyo familia, hakuna shida.
Tusasikia Yesu ni mumoya.
Mungu ni mmoja.
Yesu na Mungu ni mumoya.
Ndiyo.
Yesu na Mungu ni mtu mumoya.
Okay.
Mimi nasikia tena huku kwa Biblia tuko tokea tena.
Shoni tukoka yo Yesu na Mungu.
Hivi ni ndio vile tunataka hapa.
Nina hata explique famille, usiogope. Kama utauliza unauliza tu. Okay famille, tunauliza question, eske mtu
Kutoka kombe.
Zaburi 103.
anaweza jiomba? Ndio. Zaburi 103.
Zaburi 103 verset combien?
Exode 34 verset.
Musikilize wananishikia pia mtu anaweza jiomba na nyie wenye mutapana conclusion kama kweli alijiomba.
Msikie.
Wewe useme tuko na masikio.
Merci.
Wote
Zaburi 103 verset combien?
Verset 1 famille.
Verset 1.
Oui.
Bariki Bwana e nafsi yangu, ndiyo, na vyote vilivyo ndani yangu vibariki jina lake takatifu.
amen.
Pale mtu iko na jiomba, inaomba mnaniambia kweli.
Aliomba
Ehe. Bariki Bwana e nafsi yangu, kunakuwa nafsi na Bwana. Eske pale mtu iko na jiomba, naona tunasema kweli.
Samahani famille, pardon. Sasa unasema vile okay, pardon.
Bariki Bwana nafsi yangu.
Tunarudia mwa ile verse kila mtu asikie. Some tukamate pardon.
Bwana jua wapi? Japo ni mumoya, Yesu ni mtoto
Mama, pardon, pardon, famille. Wewe umeleta verse na umeexplique. Tukamate psaume 103. Musikie sasa kama ni pamoja namna gani. Ah, nanjo anagusa pale famille.
Sasa mikrofoni.
Okay, psaume. Psaume. Kamata psaume 103 verset musikie nyie peke peke.
Ndiyo,
Ile verse ituambie kama Yesu alikuwa baba. Paske watu wanakuwa mconfusion. Mtu anasema seme kama na Yesu, kama Yesu msema njoo Mungu. Ipo na Mungu. Mungu iko jina, plutôt iko titre. C'est un sujet d'adoration kisi wa français wanasemaka. Mfano tunawezi ngoja avant some, tunawezi kuwa kwa mfano mwai mwingine tuko na maire de la ville. Eh? Maire de la ville. Wala tunakuwa na gouverneur. Alafu wanabaki niuliza gouverneur wala maire de la ville wa Butembo ni nani, jina yake nani? Hatutasema jina yake njo maire de la ville. Vedire wakati wanasema Mungu iko titre, iko titre yenye wanamuita Mungu pasikie njo muumbaji. Mjira wanasema Nyamuhanga. Me ule Mungu iko na iko ili bonge huyu amesikia iko grade. Ule Mungu iko na nini? Iko na jina.
na jina ndiyo.
Ndio maana huyu ananiuliza sasa, eske ameleta verset le 103, soma 103, acha kufuata vingine frère. Soma 103 verset 1.
Pardon, pardon, mwanje nisikiliza, mwanje nisikilize. Ndio ule tena mnataa changa masije. Eske hapa tuko kushina ya Mungu?
Hapana, tuko kule.
Tuko kuna tatu.
Tuko one. Ngoja famie. Tuko kunaona kama mtu anaweza jiomba mubere.
Unasikia? Hapana tena kuleta sije ya jina.
Ndio. Mie si ya. Okay, psalm.
Haiko kutombokea.
Pardon papa.
Haiko kutombokea.
Ngoja sasa ninamaliza. Wewe ulileta verse ukasema okay, eske mumesikia pale mtu amejiomba?
Ah,
Mie tunarudia mwa ile verse watu wasikie. Eske ule mtu alijiomba? Sawa? Okay, Psaume chapitre 103 verset 1. Msikie verite.
Inasomeka hivi: Bariki Bwana e nafsi yangu.
Inasomeka nini? Huyu ni mtu, msikie. Mtu anakuwa kama anakuwa na mwili, anakuwa na roho, anakuwa na nafsi. Usikie gisi anasema, huyu ni mtu yeye peke peke, anasema yeye peke peke, anasema bariki, iko roho na mwili, iko na nafsi. Yeye peke peke anasema bariki Bwana ewe nafsi yangu. Ile nafsi iko wapi? Iko muyeye. Ile nafsi iko wapi? Iko muyeye. Sasa yeye peke peke anasema gisi hapa anasema nafsi yangu bariki Bwana.
Na vyote vyenye ngoja kwanza oh.
Alo, onesha tena. Onesha tena kitu umeonesha. Onesha tena kitu umeonesha.
Question, ngoja, question, ngoja kwanza.
Anja tena. Anja tena. Eh.
Question, eske Mungu mtu anaweza jiomba? Ndio ile ngoja sasa.
Okay, alo anja tena ndio kitu ulianza.
Sasa mie peke nasema nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu.
Aha. Jacobe. Jacobe. Jacobe.
Si nafsi yangu pale.
Jacobe.
Ngoja kwanza, nafsi yangu Jacobe ibariki nani?
Ndio.
Bwana.
Okay, question. Eske nimejisemako?
Pale kunaongea na nafsi
Ngoja, eske nimejisemako?
Hapa tuko kuongea, tuko kuomba.
Oui, hata kuomba. Bado frère, hata kuomba.
Eh, aha, eh.
Mie peke peke sina sema, dai nafsi yangu, nafsi yangu.
Jacobe, Jacobe, Bwana.
Ubariki nani? Ubariki nani? Eske nimejiomba?
Utafanya nini? Ino ndio mwenye iko mbinguni, mwenye niko naomba.
Pardon. Pardon famille, pardon famille.
Kanake sasa
Pardon papa, pardon, pardon. Eske pale nimejiomba pour que nibariki Bwana?
aujiombe, uko nasema nafsi yako ibariki nani?
Nimesema na nafsi ya nani?
yako.
Nimesema na nafsi ya
Ah, si nafsi ndio weye pale, vyote vyako muweye,
Yako.
Pardon, pardon papa.
si ni vile sasa vibariki nani?
Pardon, nafsi yangu. Pardon frère, ukuwe na kuwa stable, pardon.
Niko stable,
Imagine wakati imagine sana kwaka nasema na wewe tu unasema na watu tunakuwa tuko na baambrie.
niko stable,
Kumbe wakati unaona nimemaliza dale bo na wewe unasema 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 na mimi na niko kimya.
niko stable.
Mimi wakati niko nasema mara moja na unasema unaona njoo ile tu, c'est la même chose tu, c'est la même chose.
Nilikuwa na akombanye vyenye uko nafanya.
Alafu kama unapenda useme kuturu yako na uko kimya, wewe unisikilize. Yeye peke peke anasema bariki Bwana. Wala mie Jacob hapa nasema oh, nafsi yangu, nafsi yangu, oh, nafsi yangu, bariki Bwana.
Bariki. Tunaomba nafsi ibariki Bwana.
Niko naomba nafsi yangu ifae nini? Niko naomba nafsi yangu ifae nini?
Bariki Bwana.
Eske nimejiomba?
Hapana.
Oh. Ninarudilia mfano msikie bie. Mie peke peke ninasema, rudia mwele verse. Mie peke peke nasema, oh, nafsi, nafsi yangu.
Aha,
Ninaomba nafsi yangu. Oh, nafsi yangu. Nafsi yangu.
aha, aha.
Bariki Bwana. Eske niko naomba nani?
Siomba nafsi. Nafsi.
Ah, nafsi itabariki.
Hapana. Oh.
Hapana, tuende polepole na nyie,
Matematike.
Nafsi yako
tuende polepole na nyie,
Turudie pale. Mie peke
Pale kuna
tuende
msikie.
pale kunaomba nafsi no.
polepole.
Mie peke peke msikie.
Eh,
Pale unaomba nafsi.
Nimesema nafsi, mtu iko mo nafsi na roho na mwili.
Pale
Sasa bado
Fata sema Mungu ndio nafsi, unamaliza.
ninasema hivi, mtu iko mo nafsi na roho na mwili.
Eh, eh, na hiyo ndio wewe kizo huko pale.
Vile ndio vinaforme mtu mmoja.
Okay.
Sasa mie mtu mmoja mwenye niko mo nafsi, ninaambia nafsi yangu.
Aha.
Donc gisi ndezi ambia roho ngoja, gisi ndezi ambia roho yangu, gisi ndezi ambia mwili yangu.
unapiga na magoti.
Sasa ninaambia nafsi yangu, nafsi yangu.
Eh, eh, eh,
Oh, nafsi yangu, ninakuomba nafsi yangu,
Bariki.
aha, aha.
tokea saa hii bariki Bwana. Eske nimejiomba?
Hapana.
Nimeomba nini?
Ah?
Bwana.
barona
Acha mara hiyo kule viko clear na nyie. Kule viko clear.
Ninarudia, pardon, pardon, pardon. Ninasiplie huyu kwa mfano ndio nafsi yako.
Anasikia nafsi.
Pardon, pardon, ngoja.
Pale haongea kwa na Mungu.
Ungekuwa nasema hivi useme bariki, bariki Bwana, unajionesha.
Pale ongea na Mungu no.
Sasa unafaa hivi.
Kule ameona amuko na comprendre
Msikie kwanza, pardon. Huyu atasema kuturu yake. Ngoja Matie, Matie, Matie. Tunafanya hivi, mufate bien, tusitoke pale, kila mtu asikie. Pardon, msikie. Tuulizo njoo hii, eske mtu anaweza jiomba? Pardon, msikie. Pardon mama, pardon. Pardon. Question ulizo njoo hii. Eske mtu anaweza jiomba? Ndio tunaleta mfano ya Psaume chapitre 3 verset 1. Inasema hivi, bariki Bwana. Tumesema mumutu muko mutu iko composé na roho na mwili na nafsi. Sasa huyu mtu yeye peke peke anaambia nafsi yake, anasema oh, nafsi yangu, nafsi yangu ninakuomba tokea saa hii, we nafsi yangu ubariki nani?
Eh,
Ubariki Bwana. Ninaomba nafsi yangu ibariki nani?
Bwana.
Bwana. Ninaomba nafsi yangu ibariki nani?
Pale anje ongea na Mungu no.
Mie peke peke munafsi yangu ninasema nafsi yangu, we nafsi, we roho yangu, we mwili yangu, toka saa hii ninakuomba ubariki
eh, eh, eh.
Kameme mzee uko na akili.
nani? Bwana.
Sasa
Mie peke peke ninaomba, niko najiomba pekee ibariki nani?
Uko na akili. Pale unaomba Mungu.
Bwana. Njoo ile no,
Pale unaomba Mungu.
unajua kujiomba, unajua maana kujiomba, siku unajua lugha, unajua lugha.
njoo ile yenye tuko nasema.
Tuseme kweli, tuseme kweli.
Okay, pardon.
Acha na mie niongee yeno tena,
Nafsi yenye tuko na hapa ni hii.
acha tena na mie niongee, acha tena na mie niongee.
Okay, pardon, yeye aseme.
Wewe kina nani mwana?
Ungesema mzuri, ungesema hii nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu jibariki.
Rudia tu mwa ile.
Pale ungekuwa weye weye weye, umenielewa? Lakini sasa unasema nafsi yangu, nafsi yangu bariki Bwana. Kumekuwa vitu viwili kama naomba kuelewa, naomba kuelewa Papa Jacob,
Tunarudia pale. Okay, merci. Mie sielewe parce que pale ni
jua
Hatuelewe pale.
mtu
uelewe.
Wenyewe unasema hatuelewe.
ndio iko wazi. Pardon frère. Parce que Biblia inasema hivi, pardon, question njoo hii.
Tuelewe. Maneno iko clear.
Ngoja. Kama Yesu njoo Baba, mimi nasema mtu anaweza jiomba. Ninaleta mfano ya verse njoo hii.
Sasa hii verse inakushitaki na katala
No, huyu ni mtu alikuwa iko anajisema hako. Yeye peke iko na nafsi, iko na roho, iko na mwili.
Chunga mzee, chunga.
Ni mmoja.
ajambo ni mumoya yeye, ajambo ni mumoya yeye, mimi nakatala yeye na hiyo ake un seul Dieu ni
Okay. Maybe kisha sema ni
C'est Jésus.
Yesu, hakuna Baba, Mwana na Roho.
Niko na raison. Na Biblia
Yesu njoo Baba.
Unasikia?
Na kama napenda mimi nakuonesha verse.
Pardon,
okay, sicho pale.
Juu napenda wako nasema tusiendeende huku, tubakie kwa ile.
Papa Jacob, Papa Jacob, unajua kisa nilikunyamaza senya uliongea.
Na ndio nadanganya sisi
Ndiyo ninasema basi.
Ah,
tunasema tuna Roho
Okay, sema basi.
ulisema tunanipatia
Mtakatifu wetu.
Sema basi, sema.
verse yenye naonesha gisi kweli mtu anajiomba.
Sema. Mtu alijiomba, mtu anasema na nafsi yake.
Tuseme kweli Papa Jacob, tuache mfano, tuache mfano. Hata kusema eti watu watasema nimeitika ama wanaweza nichekelee. Tuache kwanza kweli mfano. Eske kweli hii verse inaonyesha kwa kweli mtu yuko na jiomba?
Ndio.
Ndio.
Ala, rudilia tena, rudilia tena gizu ulikuwa nafanya, rudilia tena.
Ukontredire kama haiko na jiomba. Ye, wewe unanipa pado, ananipatia wakati mwakati yake.
Nafsi ya ndio, ndio,
Sa utamaliza na mimi ninasema.
ndio, alo enda tena.
Alijiomba namna gani?
Ehe,
Paske mtu iko na trois parties. Ngoja kwanza familia.
niko na kusikiliza, si kunyang'anya neno.
Ninakujua.
Eh,
Alafu ule mtu iko na roho, iko na mwili, iko na nafsi.
eh,
Sasa mie peke peke msikie.
eh,
Ule mtu mwenye iko kwa vitu vitatu anasema hivi: nafsi yangu inakulilia, nafsi yangu inakuomba, nafsi yangu.
eh, ehe, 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 eh. Vile kwanza huko na viongezako
Niko nasema na nafsi yangu wewe. Ndio, ndio.
ya nafsi yako
Basi bo.
ile ni kutia chuki kutaka kuko maneno yenyewe inachokosaka servo.
Okay. Tusome basi. Si mimi ndio umesema.
Unasikia niko mwende nisikiliza, eske verse niseme je mena Jehova?
Hawezi ile ni kweli wanataka pigiza pastor.
Eske ni kweli verse niseme je mena Jehova? Papa Jacob, achana na ya sawa mzaha, tuende kwanza mu verse. Nasikia jinsi ulikuwa nasema mbele, sema jinsi ulikuwa nasema, hapana kusema mimi nakulilia nafsi yangu, mimi nakuomba nafsi yangu.
Mie pardon frère, no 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 no. No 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 no, pardon.
Ah,
Mie sitaenda gisi wewe uko nasema vile. Parce que kila verset nayo yenye uko nasoma pale, uko naleta explication. Ukileta verset yenye autie mojuvi na uko mtumishi wa Mungu.
inga
Okay, turudi. Mbona unasema tusome? Some saa 3 verset 1. Soma. Huyu asome yeye peke peke. Msikie nyie peke.
Biblia yenye
Okay.
Usikie nyoi.
chumvi yenyewe unataja mu Biblia.
Wache kusoma basi.
Sikiliza. Usikie nyoi.
Okay, Biblia inasomeka ni msikie Biblia, hapana mie Biblia ndio tusikie.
Aha.
Inasomeka nini?
Eh.
Bariki Bwana e nafsi yangu.
Sasa eh
Ule ni mtu iko mo nafsi, iko mo roho na mwili.
eh
Anaambia nafsi yake ibariki nini?
Bwana.
Anaomba nafsi yake ibariki nani? Anaambia nafsi yake ibariki nani?
Nereko na Jehova.
Oh, huyu ajue mapati za mtu.
Ah,
Ni mtu iko
Mwili ibariki.
wewe ndio unazijua.
Hapana.
Eh? Papa Jacob, Papa Jacob, pardon sana.
Hapa bana tufundisha kwa maandiko.
Bila kutuliza hata cerveau usikilize verse hizi inasema.
Baba pastor mimi nauliza.
Kameme verset clair mzee wangu
Ah, mungoye mtauliza.
Tunaenda uliza sasa tunapenda tujue. Wengine weko hapo.
Sijeni ya kusema eti kweli Mungu iko na nafsi tatu.
Yesu, Mungu na Yesu.
Huyo ate Mungu ni Yesu tu ye peke, na nene ete Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuko baba vile tunavionyesha Mungu bibi.
Kisha ndio yenye kwako, kisha nasema pardon kwanza, kisha nasema
Oh, tunafanya hivi pardon famille, famille.
mimi namuonesha maombi yenye iko mu Yohane. Yesu niko nasema, akanyanyua macho akasema, Baba, saa imefika, tukuza mwana wako naye akutukuze.
Alikuwa anaomba nani sasa? Okay. Sasa naomba yeye baba.
Okay, ulizo inakuya.
Mimi nauliza huyu, eske kweli mtu anaweza jiona?
Ulizo inakuya sasa. Okay, ndio tuna
Merci.
Bila nani bwana haujui.
Kisha nabeba verse yenye iko Mzaburi, muache tena tunaisoma. Inasema hivi, Zaburi 103 verse
musikie bado mumeona bado famille. Le nom
Débat
inasema,
c'est qui d'abord? Ngoja kwanza.
musikie huko.
Jina nani?
mie niko Evariste na weye
Ya kwanza soma.
Tunafanya hivi Evariste. Tuende pole pole Evariste.
Kesi mumesikia kwenye tulianzia, muona kwenye tulianzia. Sasa frère, mie mwa ile verse aliniuliza sasa, eske kama Yesu njo baba, alikuwa na iko naomba kudunia, alikuwa naomba nani? Nilimpatia verse mbili metu, nilimpatia yenye tulianzia yako ni ya Mzaburi, ya kuonesha kisi mtu yeye peke peke anaweza jiomba.
Anaweza jiomba.
Vile ndio nilisema.
Ah, okay.
Ndio sasa ile verse yenye nilileta tuisikie sie wote.
Si tuone kama kweli mtu anajiomba.
Sawa? Okay.
Tuende. Bariki Bwana nafsi yangu. Aje kameme Swahili iko wazi. Bariki Bwana nafsi yangu. Aje, eske nafsi, tuseme kweli, eske nafsi ndio Bwana?
Bele pale kile waje tuambie kama anaambia nani?
Ah, no, pardon.
Nafsi inaomba ibariki nani?
Sana maliza. Pardon. No, pardon. Tunafanya hivi. Acha kuanime. Tunafanya hivi. Yeye amemaliza kusema, mimi niseme.
Eh,
Na mimi ninasema gisi ninasikia, sawa? Pardon mase. Na pardon. Na mimi ninasema gisi ninaisikia. Paske mimi ndio nilisema niseme mtu anaweza jiomba. Sawa. Verse gisi inasema bariki Bwana nafsi yangu.
Na nafsi yangu.
Paske inaomba kutumikisha akili, haiko vitu tu vya kusema hivi. Mimi nilisema mtu anaweza jiomba. Pourquoi? Paske mtu iko mu nafsi, mtu iko mu mwili, iko na mwili, iko na roho. Vile vitu vitatu ndio vinaforme mtu.
vinaforme nini? Aha.
Sasa ule mtu mumoya anaambia nafsi yake yake yake.
Aha. Merci. Aha. Aha.
Ngoja kwanza.
Eh, Bwana.
Wakati anaambia nafsi yake, anaambia nani?
Aha.
Anamwambia nafsi, si ni nafsi yake, anaiambia we nafsi yangu bariki Bwana.
Merci. Eh. Aha.
Sasa ulizo, eske alijiambia wala aliambia mwingine?
Nani anaambia nani? Ha? Hamuna elewa.
Pardon, turudie hapa pardon.
Hamuna yeye kuongea na nafsi juu bariki nani?
Nimesema hivi pale kwa kwanza familia, tunasema hivi mama, pardon, mumutu muko nafsi tatu, muko vitu vitatu vya kukomboze mtu.
Mungu. Hamuko naelewa?
Cha kwanza ni mwili, cha pili ni roho, cha tatu ni nafsi. Sasa huyu mtu yeye ngoja kwanza Mateo, huko unasema mikro. Mtu yeye peke peke iko najisema ako yeye peke, anaambia partie moja ya mwili yake, anasema weye nafsi yangu, weye nafsi yangu, ngoja nitie chumvi, tokea sasa hii wewe nafsi yangu ufanye nini?
Aha. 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 Aha.
Ubariki Bwana. Ulizo, eske aliomba partie moja ya kuyeye?
Papa Jacob, sasa kaka, ngoja unauliza. Ngoja unauliza.
Yeah?
Ngoja unauliza.
Ulizo iko pardon, papa nisirudie muulizo.
Ngoja unauliza. Ngoja unauliza.
Papa na ati ngoja. Papa sasa nirudie muulizo. Ni mumeona gisi sehemu za mtu ndio zile.
Zitatu.
Donge mtu iko na mwili, roho na nafsi. Sasa mie peke peke hapo, kwa mfano Jacob.
Roho inaambia nafsi aseme bariki.
Mie bwana inaambia nafsi, nasema nafsi yangu, nafsi yangu. Donge nafsi yangu. Jinsi nasema mwili yangu, wala nasema roho yangu. Bariki Bwana. Ulizo, eske alijiomba wala aliomba Bwana? Msiki anaambia Bwana ndiye afanye nini? Anajiambia porque nafsi yake ifanye nini?
Yeah, ibariki Bwana.
Ibariki Bwana. Me eske aliambia nafsi, anaambia nafsi yake iko najiambia yeye peke peke, paske nafsi iko parmi maparties za ule mtu yeye peke peke.
Aliambia Bwana pale.
Ndio inasema hivi, bariki Bwana
Amina.
Papa Jacob, Papa Jacob, Papa Jacob, Papa Jacob, twende pole pole.
ewe nafsi yangu.
Twende pole pole.
Nimemaliza huyu aseme.
Tufuatana kidogo.
Nimemaliza aseme.
Tufuatana kidogo. Papa Jacob.
Famia. Cameraman. Kamera.
Waje jua mabatiza kumoja. Haiko problema ya mabati. Zile mabatizo kaka, sikiliza. Zile mabati zote wanasema zitukuze nani? Bwana. Basi ile Bwana nayo iko zile mabati.
Bwana iko kule, haiko mwanamke.
Papa Jacob, nisikilize vizuri.
Mtu yuko naongea na nafsi yake.
Nisikilize vizuri. Sasa aje kameme tushaelewa ke Bwana ni Mungu eh. Eske mtu tena anaweza kuwa Bwana kweli?
Bo, tunarudia turudie mimi.
Ni mtu mwenye anajiadrese zile maparti zote zenye iko na taya zitukuze nani?
Bwana.
Eske na zile maparti ule Bwana naye uko kuzile maparti ako shetani anasema mtu iko na roho, na mwili na nini na nafsi. Vile ndio nasema.
Mimi bwana hakukuwa mwele
Eske alipata Bwana, maana zile maparti zote ndio zitukuze nani?
Est-ce que iko nanisikia? Turudie musikie.
Nimesema
Pardon mes frères, pardon, s'il vous plaît. Frère, ngoja kwanza niseme. Pardon. Usisemee Bible.
Okay, wasema vya
Bible inasema hivi, pardon.
wewe kwanza ndio ushaisemesha juu ya kutiao na maparti. Eske hapa tunasoma hao maparti?
Bo, okay, kila mtu anifuate.
jambo na chuki,
na je, Mungu analeta
Tunafanya hivi, musikie. Musikie. Huyu ni mtu, eh? Fata vyo waoneshe.
akalikia na chuki.
Musikie huyu, eske mnafuata?
Mtu
Huyu si ni mtu, ule ni mtu, donge ule mtu iko moroho na nafsi.
sema papa.
Tuseme hii njo mwili, sawa?
mwili.
Huyu njo mtu wewe, sawa? Sasa huyu mtu anasema, anaambia nafsi, anaambia nani?
Aha.
Nafsi,
Nafsi na roho.
Anasema ngoja kwanza, anaambia nafsi,
nafsi.
Anaambia na roho.
anamwambia nini? Soma pale mverse, unasema nini? Huyu anaambia huyu, anasema nini?
Inasomewa hivi: bariki Bwana e nafsi yangu.
Bariki Bwana ewe nafsi yangu. Ulizo, eske amejiomba?
Hapana,
Ameomba nani?
Aliomba
anaomba
Bwana.
Bwana na wewe huko nasikia Swahili hapo hivi.
Pardon kwanza, pardon kwanza, msikie.
Aliomba tu Bwana.
Turudie mudese, msikie. Ulizo, msikie, msikie.
Abiko naelewa njo Uswahili.
Okay, turudie hapa, msikie. Hapa. Pardon.
iko naambia nafsi yake.
Okay. Okay. Huyu ni mtu.
Sasa itukuze nani?
Msikie basi, msikie.
Ni kitu kimoja.
Anaomba
Kama ni kitu kimoja,
Okay, anaambia nafsi yake yeye peke peke.
kunakuwa vile kunakuwa Bwana na
Anaambia nafsi. Voilà.
Bwana haiko
Voilà. Ni yeye peke iko najisema kwa purke abariki nani? Bwana. Msikie, tufate tena dese.
Moya kwanza.
Msikie, ifo tunakuwa pedagogue. Msikie, huyu ni mtu. Eske mnafuata? Huyu ni mtu. Ikomo nafsi na roho. Sawa? Sasa huyu mtu yeye peke peke anaambia, parce que question, eske mtu anaweza jiambia?
anaweza jiomba.
Anaweza jiomba huyu.
Ndio tena unatacha ile.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Eske mtu anaweza jiomba?
Ataomba nani sasa?
Voilà. Parce que kuomba ni kusupplier. Ni ngoja kwanza, kuomba ni kusupplier, kuomba ni kusii.
Wanaleta maombi hapo na
Sasa huyu mtu ndiye anaambia nafsi yake, anasema nafsi yangu, nafsi yangu iko huyu iko naambia huyu.
Atabariki nani?
Parce que question iko hapa, mtu anaweza jiomba yeye peke. Hapa tumeenda kuta kisi roho, nafsi na huyu njoo mtu. Sasa huyu mtu anaambia nafsi yake, anamwambia, anamuomba, anasema bariki Bwana wewe nafsi yangu. Mwenye anabariki ni nani?
Alotia na Bwana mara moja. Bwana iko wapi?
Okay, Bwana njoo huyu.
Aha.
Okay.
Huyu ni mtu na huyu ni nani?
Okay.
Umepata.
No, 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 no. Pardon. Sikia. Eske niseme?
Mimi nawauliza
Na ule ni mtu.
Tunasema huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, sawa?
Sikia kwanza.
Tunasema ulizo njoo hii. Eske mtu anaweza jiomba?
Aha.
Hapa kumekuwa Bwana mwenye wataomba, sawa? Sasa huyu ni mtu haiko naambia nini nafsi yake, anaambia nafsi yake, anaomba nafsi yake purke wafanye nini?
Aha.
Wabariki nani? Bwana. Ni huyu anaomba nafsi yake purke wabariki nani? Bwana.
Wale wanomba nafsi awaombe Mungu pale.
Vedire huyu mtu yeye peke peke anajisema hapo, njoo ile mese sana.
Papa Jacob, unaangalia vitu vimbili ndio hiyo. Umekuwa mtu mwenye kwamba mwili na roho na nafsi, kisha ninajiadrese kunani? Bwana ndio huyu ameshaonekana huku, lakini Bwana angeonekana humu, ningesema ni mtu anajiombaka.
Mtu anajiadrese kunafsi yeye peke peke anajiadrese, huyu anajiadrese, huyu anajiadrese, huyu anajiadrese.
Bado umeenda tena Bwana tena akakuwa ndani ya mtu ndio pale
Eske pale
Papa Jacob, huyu iko na cha kuuliza, uliza chenye unataka
amesema.
Okay, pardon, tunafanya hivi, sogea
Papa iko nasema hivi, aseme huyu mtu anasema bariki Bwana e nafsi yangu, kusudi tupate kama tofauti ya wazee.
Alo, tunafanya hivi, pardon. Samahani kwa mimi.
Tunaangalia huyu mtu huyu na mwenye naomba nafsi, tunatafuta huyu baba ni nani?
Huyu ni nani? Tunasema sasa baba iko huko, baba na njoo huyu hapa.
Maana tunasema huyu baba
Iko wapi na ni nani?
Iko mbinguni mwenyewe aonelewake.
Kisha tunatafuta njoo verse yenye huyu alikuwa naomba, huyu alikuwa anaomba ule baba mwenye iko wapi?
Si Biblia hii.
Ile haiko ndio question ya débat.
Kaka, sasa sikiliza mara moja.
Question ya débat ni hii. Au
Sikiliza, mimi najibia huyu.
Okay, tunafanya hivi.
Sikiliza, najibia huyu.
Ngoja kwanza.
Huyu mwenyewe amedessiner. Huyu mwenyewe amedessiner.
Tunafanya hivi. Tusogee nyuma, tusogee nyuma, nyuma.
Tuseme tuti ni wewe.
Pardon. Tutie espace.
Unasikia kaka?
Okay.
Tuseme kweli. Tuseme tuti huyu mwenyewe amedessiner ndio wewe.
Neno naomba nani?
Eske wewe uko baba? Ah. Zote kukuonesha ke wewe uko mwanadamu sasa nisikilize kwanza na wewe nini kunaelewesha huyu?
Okay, sasa tunafanya hivi. Frère, frère, okay, ofesa, tunaenda avec force. No, no. Yeye peke hata sikia yeye peke parce que inaomba aulize pour que sie wote tusikie.
Acha uliza.
Okay, tunafanya hivi. Wewe unasema useme ile verse ya kusema kwamba bariki Bwana hii nafsi yangu haiko mtu mwenye alikuwa niko najiambia.
Ndio.
Wewe unasema vile.
Hapana, mimi nasema vile wewe mwenyewe umedessiner unaonyesha ke haiseme vile.
Ah ah, dessin inajionyesha gisi mtu alikuwa iko najiambia.
Eske hii njo hii, hii njo hii.
Baada ya fika kwa kuomba, mimi kwanza ni mtu alikuwa niko najiambia.
Ah, mimi sikilize kitu umedessiner. Kitu umedessiner.
Ni mtu alikuwa iko najiambia frère.
Papa Jacobe, Papa Jacobe, acha kuogopa haya ya watu.
Pale njo ile njo problème yenu. Eh, angalia haya ya watu nini?
Mumaisha, nisikilize.
Angalia huwa bon, pardon, ile njo problème.
Nisikilize. Acha nisikilize Papa Jacobe.
No, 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 no.
Papa Jacobe.
No, no.
Papa Jacobe.
Ah, ah.
Alo kaka, pardon. Mwacha niseme neno moja Papa Jacobe. Ye Yesu alipataka aibu kumusalaba ya dunia mzima.
Eh.
Ukaogopaka kukuwa nasikia haya Papa Jacobe hauto.
Mie sisikie haya.
Na baba cha kweli nombo nachitika na wewe.
Pale ni mtu iko najisema hapo yeye peke. Yeye peke iko nasema na nafsi yake.
Huyu ni nani?
Yeye peke peke iko naambia nafsi yake, anaomba nafsi yake.
Niko naomba
Anaambia nafsi yake purke babariki Bwana, yeye peke.
Pale yuko naongea na Mungu, yuko naongea na nafsi yake.
Bwana ni nani?
Eh?
Bwana ni nani?
Ndio Mungu jo Yesu Kristo.
Aha.
Sasa
Pardon, alo, badi, tufatane tena bien, tufatane bien. Mimi nenda hivi. Papa Jacobe, hivi vitu vimbili, hivi vitu vimbili. Bwana njoo wa wapi?
eske kwanza naona itika kisi ni mtu alikuwa iko naambia nafsi yake.
Ah, acha nisikie. Hivi vitu vidogo yenye wewe mwenyewe umedessiner. Bwana njoo wa wapi?
Question njo hii frère.
Kwani iko wapi?
Bado frère, question ngoja no no no.
Sisi tumedessiner hapa.
Question haikukuwa kama ni kuomba Bwana, ilikuwa question eske mtu anaweza jiomba yeye peke.
Ndio kitu kwako.
Na ndio umeniuliza mimi nimepana dessin. Huyu ni mtu iko naambia nafsi yake, iko naomba nafsi yake purke babariki nani?
Eh, aha.
Bwana. Si njo ile?
Twende pole pole eno.
Ah.
Twende pole pole. Twende pole pole. Papa Jacobe, Papa Jacobe, twende pole pole. Hii ni nini? Hii ni nafsi.
Nafsi
Na hii ni nini?
ni roho na ule mtu yote.
Roho. Na huyu si ni mwili.
Okay.
Nange huyu ndio moto. Eske huyu ni Bwana?
Question ngoja kwanza frère, tunafanya hivi.
Mwache niko nauliza huyu ni. Eh.
Ule si mtu mwenye umeonesha pale. Eske iko naambia nafsi yenye iko muyeye? Question njo ile.
Sema bule.
Question yangu njo hii, pardon. Anijibie pardon. Eske huyu mtu iko naambia nafsi yenye iko muyeye?
Kuko kuomba na kuambia.
Ah, bariki Bwana si njo hii kuomba.
Ndio ule tena uko na desie.
Iko na supplier.
Nisikilize.
Rudia mu verset, rudia mu verset.
Papa Jacobe.
Sema sana watu wasikie.
Papa Jacobe.
Inasomeka hivi: bariki Bwana e nafsi yangu.
Oui frère, inasomeka nini? Bariki Bwana ye nafsi yangu. Ile ni maombi. Iko naomba, iko na supplier nasema
Yuko naomba
Nafsi yake ibariki nani?
ibariki Bwana.
Bwana,
Sasa unapenda nini?
Yeye peke iko najisema hapo. Yeye peke iko najisema hapo.
bariki Bwana. Pale kuna iko naomba, anajiomba
Useme kweli unapenda nini?
Yeye peke iko najisema hapo.
pale.
Kuko kujisemako na kuomba.
Ah, maombi ndio ya wapi frère?
Unasikia? Sasa huyu anaomba.
Kwa mfano nasema s'il vous plaît. Kwa mfano mfalme njoo hii. Pardon.
Probleme ni mfano. Probleme ni mfano.
Wewe ndio umeelewa maneno maandiko.
Unielewe, unielewe. Huyu amefanya nini? Huyu amedessiner. Unasikia? Mfate dessin. Mfate dessin. Huyu anadessiner. Anasema nafsi hii, roho hii na mwili hii.
Sasa huyu anasema
Si ule ndio mtu.
Okay, tunafanya hivi pardon.
Ule ndio mtu.
Parce que tumechelewa pale. Ngoja kwanza.
Nisikilize.
Ngoja kwanza simama. Porque tumechelewa pale, approuvé par les écritures kuonesha kisi Yesu haiko Mungu Baba.
Tena chile ni chengine.
Nichemolelea mwache mimi namupa verse.
Analeta verset na mimi ninaleta yengine.
Ngoya no mimi nakupa verse.
Okay, parce que imekuwa débat contradictoire. Ulete verset na mimi ninaleta.
Shakose nimemolelelea tena bien nimepatiaka. Papa Jacob mu maisha. Tafuta kwanza kweli na kweli itakuweka huru. Ile Ndio yenyewe utafute.
Niseme ulete verse yenye uko nasema bila habina impact kumie.
Sawa bwana, nakupatia hayo. Soma mwisha tena yenyewe nilikupatia.
Wewe soma bila sitakusomea kwe.
Jean chapitre 5 verset 7 inasema,
Sasa una tu ulizo eske Yesu ndio baba? C'est ça la question. Kamata Jean chapitre 14 verset 8 wakati anamaliza na sisi tunasoma.
Jean chapitre 5 verset 7. 7 inasema hivi: kwa maana watu ni washuhuda mbinguni, kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Wiki
Finalement niseme tena nini kama kwa kweli huwa hapendi kusikia? Niseme ndio.
Kama umemaliza nipatie wakati ya kusema. Okay.
Eh, eh,
Okay, bishie pale. Umeleta verse anasema kwa maana watatu ni wa shuhuda mbinguni, Baba, Neno na Roho, na watatu hawa ni umoja.
eh, eh, eh.
Selon ile Biblia nina umeleta verse na mimi nakupatia nyingine. Selon ile Biblia haiseme na watatu hawa ni Mungu, inasema watatu hawa ni umoja.
Ni umoja.
Sasa tutakuonyesha kama ile umoja iko namna gani.
Ndio.
Ale kamata Jean chapitre msikie. Eske Yesu ndio Mungu Baba? Paske makanisa za shetani naomba tunazikanyakia. Jean chapitre 14 verset 8. Msikie kama Yesu ni Baba namna gani.
Inasomeka hivi: Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, basi inatufaa.
Oui frère. Filipo akamwambia nini? Unasikia? Ule ni mtu mwenye alikuwa na bwaka saa huyu saa huyu. Anasema Yesu haiko nani? Haiko Baba.
Baba,
Alikuwa iko na bwaka anasema Yesu haiko nani? Baba.
Baba.
Mwanafunzi wa Yesu yeye peke peke akauliza kesio ya huyu. Akasema Yesu, leo hapa tuko na weye.
Utuoneshe Baba.
Weye utuoneshe Baba kama iko namuna gani.
Ndio, ndio.
Naamini kama huyu ni Mkristu hata pinga vyenye vitasemeka hapa.
Mie sipingake Biblia, siko sawa wewe.
Okay, Filipo, rudia pale.
Yesu akamwambia,
Inasema nini? Eske iko na esprit ya débat? Angalia. Mimi wakati ulisema
Yesu akamwambia,
Mimi nakushibia.
nilinyamaza. Ngoja kwanza. Wakati uko nasema ulikuwa nasema yeye na nyamaza. Wakati unaona mimi ninasema unakuwa agité.
Jacob, Jacob.
usikie kwa usikie. Bwana esprit ya débat na mzee wangu. Esprit ya débat iko
Hapana, kameme na nyinyi mkoke na kwa ponctuel.
bana.
Mamie.
Mkoke na kwa ponctuel sawa vitu viko na akili.
Sikia basi tumalize. Tulisema
Tukakusikia ukamaliza.
Sisi niko nasikiliza. Yeye sio kwa niende jitupia. Sisi kwa niko
Ananyamaza tu muelewe, aeleze vyake vyote.
Okay, soma.
Tuangalie eske Yesu njoo Mungu Baba.
Ndio,
Wanafunzi wanasema utuoneshe Baba, utuoneshe Baba.
ndio Baba.
Wanaambia Yesu iko pale mbele yao wazi wazi, utuoneshe Baba kama ni nani. Rudia verse 8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Oui frère. Filipo akamwambia nini? Utuoneshe Baba na vinaishia pale. Kama tatokea kule na iko namna gani, sie tunapenda tufanye nini? Tumuone. Verse
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia nini?
nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
Achia kwanza pale. Yesu yeye peke peke, Filipo anamuuliza utuoneshe Baba.
Ehe.
Yesu anasema nimekuwa. Hapana, Baba amekuwa. Yesu anasema nimekuwa pamoja nanyi, hukunijua, hamkunijua.
Ndiyo, ndiyo, eh, ndiyo,
Ulizo ilikuwa nini? Utuoneshe nani? Baba.
baba, eh,
Yesu anajibia nimekuwa, nimekuwa.
ndiyo. Hapana, tuendelee sasa na verse. Siko na shibia.
Hakuna shida, uishie ku verset 10 au verset 11 pour que yeye apate.
Verse.
Yesu anajibia nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu, hukunijua.
Aha.
Filipo,
Filipo aliuliza nini? Watuoneshe nani?
Baba.
Okay. Tusogee nyuma. Pengine wanafunzi pale ba Yesu hapo peke peke wameona nani? Wameona baba iko deja pale mbele.
Acha tuache kwanza.
Endelesha verse. Ngoja kwanza frère.
Inaendelea hivi,
Baba. Sasa uko nasoma uko na explique. Mimi sasa ninasoma napenda tu tusome tuishie na pale. Pourquoi?
inaendelea hivi: ambaye aliniona mimi
Inasomeka nini? Yule ambaye ameona Yesu.
ameona Baba.
Ameona nani?
Baba, Baba,
Ameona nani?
Anayeona Yesu ameona nani?
Baba.
Endelea sasa. Jibu haiyaisha. Hapana nyie kukata haiyaisha.
Aendeleshe tu
Na wewe mwenyewe unajua jinsi haiyaisha.
Wewe ndio unatusemea, si hatusema tunakata.
Ah ah, endelea na verse.
Pardon, est-ce que iko na esprit kwa vile?
Okay.
Mkristo wa serikali kwa aendelee.
Twende. Twende.
Pardon, hapa tuendelee. Wewe si tuko nasoma Verset. Wakati uko nasema sie tunakuwa kimya, tuko naendelea na verset, unasema msikate verset. C'est pas ça mwenye iko na esprit ya vérité kwake na bavardage très vile frère. Eh? Unasikia?
Papa Jacob.
Kamata verset 10.
Verset 10 inasemeka hivi.
Wala wanjia ku verset 9 pour que watu wasikie.
Verset 9 inasomeka hivi, Yesu anajibia.
Oui frère. Yesu anajibia.
Yesu akamwambia,
Akaambia wanafunzi na Filipo mwenye aliuliza wamuoneshe Baba, akajibia nini?
nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu
Nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
na hukunijua Filipo?
Yesu ilikuwa nini? Baba waoneshe nani?
Baba
Baba. Maana mwa Yesu anakamata ile place ya Baba. Yeye peke peke anasema nini? Nimekuwa. Yesu aseme Baba amekuwa. Naye anasema nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu. Wewe haukunijua. Isi wewe hauyakajua kisi Yesu ni Baba. Tuendeleshe verse. Inasomeka nini?
ambaye aliniona mimi,
Aseme ule mwenye anaona Yesu, mwenye ameona Yesu hivi ati maanake wanafunzi walikuwa biko naona Yesu, sema ndio maanake njoo huyu, maanake ni bile mrefu hivi huyu njoo. Yesu anasema nini? Ambaye
ambaye ameniona mimi
mwenye ameona Yesu
ameona Baba.
ameona nani?
Baba.
Manake wanafunzi walionaka nani?
Baba.
Manake wanafunzi walionaka Baba.
Ndiyo.
Maana wakati wanasema Yesu anasema nimekuwa pamoja nani, maana ni Baba mwenye alikuwa pamoja nao. Huyu anasema tuendeleshe verse parce que iko matematike yenye hapa
Ndio.
Baba.
mpaka sai hii divinité ya Yesu inaacha makanisa sie wengine.
Mie ndio niliandikaka hii kwa Papa Jacob tena sasa unaniandikia cha mndiko nasema. Mie ndio niliandika.
Tuendelee.
Eh, Papa Jacob, si kile ndio nanichokoza. Okay, endelea.
Verse inasema nini?
Endelea.
Turudie nyuma pour que tutie espace, naona moto inataka kutokea mbinguni.
Endelea.
Tuendelee, verse inasomeka nini?
Inaendelea hivi.
Oui frère.
Ambaye aliniona mimi ameona Baba.
Mwenye ameona Yesu. Na wakati uko pale umeamini Yesu, umeamini tu Mungu ule mmoja.
Ndio.
Ule ambaye ameamini Baba, ameona Baba, ameona Yesu, ameona tu Baba yeye peke peke.
Ndio.
Ndiyo.
Endelesha paske ndio.
Namna gani unasema utuonyeshe Baba?
Aha.
Kwa nini wewe unasema useme Yesu haiko Baba?
Ndio.
Ndio basi.
Uamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba?
Msikie sasa.
Aha.
Bado msikie. Yesu anasema muamini tokea sai kwamba mimi ni ndani ya Baba.
Baba.
Et pourtant ngoa.
Aha.
Tuendelee sema. Tuendelee. Tuendelee.
Yesu anasema hivi paske pale ndio kuko kunatokea moto.
Ndiyo.
Hawa wanasema waseme Yesu wakati alikuwa naomba baba yake alikuwa niko mbinguni naye naiko kudunia. Na Yesu anasema
Ile ndio tunasemaka, Biblia ndio nasemaka.
ni nyie ndio mnasemaka.
Twende tuendelee.
Nyie ndio mnasemaka.
Tungoe.
Oui. Yesu anasema hamuamini ya kwamba mimi ni ndani ya.
Baba na Baba ndani yangu?
Baba, acha sasa naye
Okay, tuachie pale. Baba iko mbinguni?
Hapana, hapana, ya Yesu.
Baba iko mbinguni? Baba iko ndani ya nani?
twende pole pole.
Eske mmeona?
Amen.
Baba, msikie kwanza.
Yesu ni Mungu, Yesu ni Baba, yeye aliumbaka.
Baba, msikie nina explique sasa. Pardon. Nina explique parce que hawa wanawaka nanichukia bure. Imagine wakati tulikuwa hapa na watu wa Pelere wanaenda tangaza ule tulimshinda ni mbwa mwitu nini na nini. Mimi ninakupatia verse nakwambia.
Ushasikia na niko na kutangaza.
Ngoja kwanza papa.
Ushasikia na niko na kutangaza kwa.
Ninataka maliza unasema frère.
Wewe Mungu anasema ni hapa.
Papa, sani na ngoya ndio.
Wewe kwa na acha tena.
Wewe kukatala gisi Yesu haiko baba huku katikati ya wale wapagani eh. Njoo ile. Okay, msikie sasa.
Mimi nimeleta verse inasema na watatu hawa ni umoja. Kisha senye Yesu anasema Baba ni ndani yangu na mimi ni ndani yangu. Eske hii verse inapishana?
Eske roho iko wapi sasa?
Havi inapishana.
Roho iko wapi? Aye.
Na wakati
Okay. Pardon?
Nishamsomea
Yesu alifika kama semaka na.
Okay, ni question. Imagine deja nina jibia ule. Nina mjibia. Parce que neno inaumbaka na imani inakuja kwa kusikia. Parce que watu wengine wanazania wakati walimutuma, manake mwingine alibakia kule. Nikamatie Mika. Mika chapitre 1 verset 3 frère. Nakupatia 3 verset pour que ujue kama mwenye alikuwa kudunia ni nani. Mika chapitre 1 verset 3. Mika chapitre 1 verset 3. Mjue kweli na kweli itawaweka huru. Mtu asikia na kudanganya na filosofia yake ya utatu. Tunakamata Mika chapitre 1.
Nani Papa Jacob?
Ngoja nijibie kwanza ule.
Unaelewa kitu usha monopole neno.
Nono sana maliza unasema frère, ninamjibia ule.
Na hapa mumeongea kusaa ngapi?
Ngoja nimjibie, sisi acha mtu abakie mwambara vile. Mika chapitre 1 verset 3 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kwa maana Tazameni,
Oui frère. Kwa maana tazameni, yule ni Mungu anasema mkinywa cha nabii Mika, anasema nini?
Bwana anatoka katika pahali pake,
Aseme Bwana anatoka pahali pake pa mbingu, yeye anakuwaka mbinguni. Sasa anatangaza mkinywa cha nabii, anasema mimi Bwana ninatoka pahali pangu pa mbingu, ndiyo,
atashuka na kukanyaga pahali pa juu
na atashuka, atakuya, anakuya kanyanga pahali pa nje, atakuya kanyanga pa nje hii wiko mumisio vedire ule Mungu mumoya mwenyewe alitoka mbinguni anafika hapa kudunia, anakuya mumisio ya kusauver.
pa nchi.
Alafu ngoja kwanza frère, ngoja kwanza. Alafu ile ni preuve ya kwanza. Preuve ya pili, kamata Esai chapitre.
Aje explique kwanza ule kwenye uko unasoma. Mbona Papa Jacob hauye kusoma Biblia? Eski vile ndio walikufundisha kusoma Biblia? Ukweli ile ule ameelewa ile verse yenyewe ya Mungu.
Pardon frère,
Umeelewa?
Mungu anatoka mbinguni anakuja mbinguni
frère, Mungu anatoka wapi? Mbinguni. Anashuka wapi? Kunini?
pahali pa chini.
Kudunia. Njoo ile alitoka mbinguni yeye, ngoja
Ndio,
Sikiliza Papa Jacob, sikiliza Papa Jacob, sikiliza.
haiko wewe njoo ule njoo aliuliza. Ule njoo aliuliza, haiko wewe.
Alikuuliza sie wote tuko modeba mie na wewe.
Wewe no, mimi ananiuliza.
Si tuko modeba mie na wewe.
Utasema kuturu yako, utamjibia kuturu yake, utamjibia
Eske tuko modeba mie na wewe?
ndio.
Papa Jacob, Papa Jacob, ukakuwa naenda hivi usinitake tena.
kuturu yako. Okay, tusikie.
Ile ndio kweli yenyewe nakwambia.
Basi hata kama hukuya mimi napoteza nini?
Ndio.
Ninapoteza nini?
Ile ndio kweli yenyewe mimi nakwambia. Haiko probleme ya kupoteza.
Ndio ule anashirika ule.
Haiko kukasirika. Kuko senye mtu unaenda kutanisha ke iko naongea vya sawa vepote tiketi.
Ndio ule anakasirika. Ripote wapi?
Niko nakwambia.
Maneno ya Mungu unasema ripotee.
Ripote wewe kusema Yesu haiko Mungu Baba, wewe ndio unasema ripote.
Hapana, ndio yenyewe niko nakwambia. Haiko probleme ya kusomea huyu maverse karibu sengane ndio ataelewa.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Msomee hata verse moja kisha mueleweshe yeye naye aende na maelewa.
Vile utamwambia vya nyuma, mimi niko naja mjibia, wewe utamjibia kuturu yako.
Ndio.
Ile ni bado.
Eske na hiyo hata mama kitabu gani kenyewe anasoma?
Basi wewe uko mkichwa yake kwe.
Tumempatia kitabu verset 3.
Mika chapitre 1 verset 3. Frère aliuliza, eske wakati sasa mnyarikia kudunia na Yesu Mungu alibakiaka mbinguni kweli? Ndio ninampatia verse ya kuonesha kwamba Mungu yeye peke peke ndio anatoka mbingu yake.
Ulisema Mungu ni titre, tena njoo ule unataa potea.
Oh. Nero sasa Mungu ule Yesu ndiyo ule Yesu, si Mungu tunasema Yesu, Yesu yeye peke peke.
Mungu ni titre, maana yake titre ilishuka sezero sero jambo niko nasema.
Zezero namna gani? Angalia.
We mwenyewe ulisema Mungu ni sujet ya adoration.
Eske mnaona wiko normal vraiment?
Ushapanike mzee
Imagine.
Aja nisikiliza, haiko
wangu, kuwa na roho ya
Niko najibia ule deja anakamata.
problème ya kupanike.
ushapanike sana.
Problème ni kichwa, hamupendi, mnasomaka vyenye hamuyuwe.
Eske uko na esprit ya débat? Uko na esprit ya débat
Unaona anakasirika juu tu tumesema gisi Yesu ndio Mungu Baba.
Nisikilize, munisikilize, munisikilize chenye niko nawaambia.
Ni mapepo ndio ziko na ajitemu yeye.
Jacobe, Jacobe, Jacobe.
Okay, tunafanya tuachia pale. Preve. Okay, pardon, tunafanya hivi. Tupatie verse ya kusema gisi Yesu haiko Mungu Baba basi.
Ndio.
Tupatie yeye. Tuachie pale.
Sasa tena njoo yenyewe nimekupa deja, niko nasema
Tupatie wewe sasa. Tusomee pale ile ya kusema kwamba watatu ni Mungu, walisema watatu ni umoja.
wewe unajua baba mwenyiko mbinguni ni mwanadamu.
Na ni Yesu yeye peke peke. Tunakupatia verse.
Kulikuwa walitia na neno, wakatia na Roho Mtakatifu. Wewe ndio uliandika hii Biblia.
Okay, tunafanya hivi pardon.
Wewe ndio uliandika.
Mes frères, pardon. Anasema venye tunafanya nikamatie Apocalypse.
Ah.
Apocalypse chapitre 7 verset 10. Pour que tuone kama mbinguni kuko watatu. Si ndio ile?
Hey.
Tuangalie eske mbinguni kuko watatu wenye iko nasema pale. Huko nasema vitu vyenye haujue papa.
Sasa mie ndio niliandika hapa.
Apocalypse nikamatie Ufunuo chapitre 7 verset 10.
Sasa basi ni yeye.
Ile verset kusema watatu ni Mungu, ilisema watatu ni nani? Ni umoja.
Ufunuo sura 7 mstari wa
Wa 10 anzia hapa ku verset 10.
10 inasomeka hivi.
Musikie kama ngoja hapa usome. Musikie kama mbinguni venye viko ni watatu. Tuangalie kama ni watatu. Basi huyu anaona kila siku na watatu ni mbinguni, wanaikala mukiti. Tunasoma verse tuangalie mwenye iko mbinguni kama ni nani.
Ndio, inasomeka hivi: wakilia na sauti kubwa wakisema, wokovu kwa Mungu wetu anayeketi juu ya kiti cha ufalme
Oui, verse inasomeka nini? Oui frère. Ndio. Wakisema nini? Kwa Mungu wetu, kwa Mungu wetu anayeketi. Tunaenda kuta kwanza Mungu abasema wa Mungu, wamesema Mungu mmoja anakaa katika kiti cha nini? Cha ufalme. Endelesha burukiko na cheka, anaenda kuta kisi naanza kumenace. Oui,
Ushasema
na Mwana
vas-y frère.
Mungu ni adoration ile
Kondoo.
Okay, ndio.
yenye niko nachekea.
Na malaika zote walikuwa wakisimama pande zote
Na malaika zote. Aseme ule Mungu mwana kondoo wa malaika walikuwa wakikaa pembeni yake, ndio.
samani cha
Natia mdole njoo usikuwa napotea frère.
ufalme na za wazee na za wale nyama wenye uhai Wakaanguka kifudifudi.
Ndio. Ndio, endelesha usome. Wanaanguka mbele ya ule mwana kondoo mwenye anaikala mkiti.
Ehe, ehe, ehe.
Ule mwana kondoo, ule mwana kondoo c'est Jésus lui-même. Yeye ndio anaikala munini mkiti. Pourtant verset ya huyu anasema aseme kule mkiti muko watatu,
Hatuko watatu.
Watatu.
neno, Baba na Roho. Aseme na wale watatu ni umoja.
Eske tushasoma kiti muone tena, eske mwili tushasoma kiti?
Pardon, umesema wenye viko mbinguni.
Nasema
Oh.
Ndio.
Oh. Ay, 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 ay.
Mbele utatu
Tunatafuta wenye viko mbinguni, eske ni watatu wala ni mmoja?
Papa Jacobe, Papa Jacobe, Papa Jacobe.
Endelesha usome. No, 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 sitakusikia tena. Usome verse.
Kama
Hii inasomeka nini?
Inaendelea hivi,
sikia tena, sote kuona kama hutaki kukuona nisikia.
No, no, mia haina problem, utasema kuturu yako. Wakaanguka
Wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha ufalme,
mbele ya kiti cha ufalme kenye kinaikala mwana kondoo, wakaabudu Mungu wakisema amina, baraka na utukufu na akili
wakaabudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na akili na ushukuru na heshima na uwezo na nguvu kwa Mungu wetu hata milele na milele.
ndiyo na heshima na uwezo kwa Mungu, kwa Mungu. Orke pale kumwanzo aseme pale ni watu wanazungurukia kile kiti kenye mwana kondoo anaikala viko na kishuhudia, wanasema uzima, utukufu zimurudie, ushima zimurudie milele na milele, ule Mungu mumoya.
Amina. Heshima ndiyo,
Ndio maana frère hapa hivi kamata hapa verset 14 puke huyu akamate naye turu yake kusema inasomeka nini?
ndiyo. Inasomeka hivi: nikamwambia, Bwana wangu, wewe unajua.
Oui, nikamwambia nini? Bwana wangu wewe unajua. Ndiyo.
Akaniambia, hawa ndio wanaotoka katika mateso
Akakwambia nini? Akamwambia nini? Hawa ndio wanaotoka katika mateso. Ule ni Mungu iko, ule ni Yesu iko mkiti yeye peke peke, yeye peke. Ndiyo frère, makubwa
makubwa, nao wamefua mavazi yao
nao wamefua mavazi yao.
na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Ndiyo, ndiyo. Verset 16 inasomeka nini?
Verset 16.
Ndiyo, inasomeka nini frère? Basi twende haraka haraka.
Hawataona njaa tena,
Hawataona njaa tena,
wala hawataona kiu tena,
hawataona kiu tena,
wala jua halitawapiga
na jua halitawapiga. Msikie mwenye iko mkiti pale wanatamaliza kaneno kabie. Ndiyo, wala moto wowote.
wala moto wowote,
Ndiyo,
kwa maana mwana kondoo
kwa maana mwana kondoo.
aliye katikati ya kiti cha ufalme,
Sikia, mwenye iko katikati ya kiti cha ufalme ni nani?
mwana kondoo
Oh, mwana kondoo ni nani? Si ni Yesu Kristo yeye peke peke.
ndiyo,
Mwana kondoo yeye peke peke ndio mwenye anaikala katikati ya nini? Ya kiti.
ndiyo,
Haiko kusema seme baba iko kule na Yesu iko hapa pembeni, oh, na roho iko kule. No! Biblia inasema mwenye iko katikati ya kiti c'est Jésus. Na ndio maana tuko na raison ya kusema ke mwenye iko mbinguni c'est lui-même.
wewe,
Umemaliza
Ngoja kwanza sana maliza, sana soma kaverse moya na wewe unasoma.
na hiyo kitu umesema kusaha maya na esiko na ila chini
Utasema na wewe msaa moya moya, hakuna shida. Si ndio vile?
ndiyo,
saba
Sasa sema msaa moya na tunaishia pale tunaenda. Biblia inasema mwenye anakaa katikati ya kiti ni mwana kondoo.
ndo
Na ndio maana verse ya mwisho burke huyu ajue gisi ni Mungu mumoya. Na ule njoo Yesu yeye peke peke. Nikamatie Efesie chapitre 4 verset 10.
Waefeso.
Mwenye iko mkiti kimoya c'est Jésus lui-même. Hakuna mwingine. Ndio maana nilikuwa nawaambia kila kanisa yote ya kusema Mungu ni utatu ni ya shetani. Na kila mtu akutetea kwamba Mungu iko na nafsi tatu, c'est un instrument du diable.
wewe ndio hauyaelewa Jacobe, wewe ndio
Amina.
Okay, inasomeka nini? Efesie chapitre 4 verset 10 inasomeka nini frère?
hauyaelewa. Haiko kurukaruka kwa maverse ndio kuelewa.
Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: yeye aliyeshuka,
Inasomeka nini frère? Biblia ilisema kule Mumika aseme Mungu atafanya nini? Atashuka. Eh? Biblia inasema yeye aliyeshuka
ndiyo, ndiye aliyepanda vile vile
ndiye aliyepanda vile vile.
Ehe,
juu sana kupita mbingu zote.
Unasikia?
ehe,
Achia pale. Biblia inasema ule mwenye alishukaka yeye peke peke tena ndio mwenye ashapanda juu ya mbingu.
ehe,
Jinsi mnaona ile antene ya radio kule, vile mwenye iko yulu ya zile mbingu zote c'est Jésus Christ.
ehe.
Raison pour laquelle Apocalypse inatuambia kwamba Yesu Kristo mwana kondoo ndiye anakaa katika kiti cha enzi, yeye iko pale katikati, yeye peke peke.
Ndiyo,
Alafu huyu approuve parce que ile Jean chapitre 14 verset 8 kuendelea ya kusema kwamba wameona Baba, waje tuambia kama ni bongo wala kweli.
ndiyo, ndiyo.
Wanakwambia mimi nakatalaka vya mubiblia sawa wewe. Si vyote vyenye uko nasoma ni kweli. Salama wewe uko nasoma vyenye huyo uko nje uko na explique mtu.
Kama unasema niko nasema vya kweli, pardon, ngoja kwanza.
Acha niongee sasa.
Kama unasema ni ngoja kwanza, no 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 no.
Tena tena unakamata neno.
Kama una ngoja kwanza, yeye anasema kama anasema niko nasema kweli, tena Nasema mimi niko nasema sisibijuu.
Kuwa na roho ya deba mzee wangu. Hapana débat.
Sile ni confusion.
Anajua explique.
Mimi na explique.
Okay, explique.
Mimi na
Explication tunalaga mesikie lako tunajua explication yake.
Hao sema niko nasema kweli tena unasema niko nasema yenye sijuu. Kwa ayetu ile ni uwenjo wako nasikia bi.
Merci beaucoup.
Wewe useme.
Twende mwile Jean 17. Ndio yenye tu ni kwamo.
Kamata Eja 5:20.
Twende. Na sasa unitukuze Baba pamoja na wewe mwenyewe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe mbele ya kuwa dunia. Ule si ni Yesu ndio naongea. Eske Yesu iko najiongea hapo? Iko naongea na Baba.
Jean chapitre 14 verset 8 tutarudia pale.
Anasema nilionyesha jina lako kwa watu wale ambao ulinipa katika dunia, walikuwa wako na ulinipa,
Jean chapitre 14
nao wameshika neno lako. Sasa wamejua ya kwamba maneno yote ulinipa, nao wameishika neno lako. Sasa wamejua ya kwamba maneno yako yote ambayo ulinipa yalitoka kwako, kwa sababu maneno uliyonipa nimewapa wao, nao waliyapokea, wakajua kweli ya kama nilitoka kwako, ndiwe ambaye ulinituma.
8. Utakamata verset 10. Hii 10 inafunga kinywa.
Useme kweli, huyu ni Yesu ndio mwenye naongea.
Ndiyo.
Mara hiyo mie kaaniko kwa wanadamu, kizo wewe yuko naongea kwa wanadamu. Ni Yesu huimeme mwenye alishuka wapi mwenye yuko naongea hapo. Sasa naye iko naomba iko na jiadrese kwa Baba. Tuendelee. Ninawaombea, siombei dunia, lakini hawa ambao ulinipa, kwa sababu wao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao.
Jean chapitre 14 verset 10.
Nami si tena katika dunia, lakini hawa ni katika dunia, na ninakuja kwako Baba.
Pardon, pardon, pardon.
Mwacha explique, pardon, utasema nyuma. Pardon, no.
Acha kwanza ongea naye iko na droit.
Mwacha explique, atasema.
Kwa hiyo wakati mie ndio mimi namupa neno, mie ndio niko na cha
Atasema okay, sawa.
Natafuta explique pastor.
kuongea.
Donc jinsi alisema si acha mbone mumoya.
Eh.
Wi mumoya Mungu yeye mwenyewe alikuwa mbinguni, ndio mwenye alishuka ndani yake. Yeye Yesu Baba. Donc anakosa mtu moya.
Ndio hivyo ule deja wewe umepinga ule.
Mubatize anakosa mtu moya. Haiko mtu moya alitumiwa.
Aye unasema pale vingapi?
Donc alimpatia mamlaka.
Alikuwa mtu mumoya, mimi alikuwa na haiko mtu mumoya.
Ndio alimpatia mamlaka Baba.
Aye. Okay, tunafanya hivi famille, merci.
Wende ona watoto wangu waambie hivi na hivi.
Merci pour démonstration.
Okay, merci.
Tunafanya pardon.
Mumupinga de.
Ningali naongea, si uliniambia
Ah, si mpende.
Okay.
utaniongea Papa Jacob.
Okay, sema.
Eh,
Jinsi wanasema mtoto
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
tuendelee. Tuendelee, tumalizilie. Katika dunia, lakini hawa ni katika dunia, na ninakuja kwako Baba Mtakatifu, uwalinde kwa jina lako wale ambao ulinipa wewe, mumoja kama ngoja mtakatifu, ulinde kwa jina lako wale ambao ulinipa, wawe mumoja kama sisi. Sasa kama uko nanielewa, inaomba tunaenda polepole, wawe mumoja kama sisi.
Kwa mbali. Bado
Tuendelee duze. Wakati nilipokuwa pamoja nao katika dunia, niliwalinda kwa jina lako.
Ile ndio sawa.
Wale ambao ulinipa niliwachunga, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, maandiko yatimizwe.
Explique.
Na sasa ninakuja kwako, na maneno haya ninayasema katika dunia, wewe wawe na furaha yangu kutimizwa ndani yao. Nimewapa neno lako, na dunia iliwachukia, kwa sababu wao si watu wa dunia, Kama mimi sivyo wa dunia.
Uexplique sasa papa, nimekufuata bien.
Papa nani?
Chapitre hii haisha.
So jambo niko nakuwa nasema muvyako mie niko wa mubaya. Kulikuwa na wewe hautulie leo mie niko nasoma
Nina nyamaza.
Ni Jean 17 chapitre yote.
Nina nyamaza. Frère, nina nyamaza uexplique.
Wao si wa dunia kama mimi sivyo wa dunia. Uwatakase kwa kweli, neno lako ni kweli. Hata sawasawa ulivyonituma katika dunia, vivyo hivyo niliwatuma na mie katika dunia. Na kwa ajili yao ninajitakasa mwenyewe, kusudi watakaswe vile vile katika kweli.
Anzia nefu huit mpaka huit mpaka.
Wala si hawa tu ambao ninawaombea, lakini wao vile vile ambao wataamini kwa sababu ya neno lao, ili wote wakae mumoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Tena sinjole narudilia, na mimi ndani yako, wawe mumoja ndani yetu.
Explique hapa, usiseme batai. Batai haina solution, una explique.
Hapa ni vende, hapa ni vende yetu, ili wote wakae mumoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, ila ni vende yetu, na mimi ndani yako, wawe mmoja ndani yetu, dunia ipate kuamini ya kama ulinituma.
Parce que Tuma. Okay, tunafaa hivi famille. Pale tumeenda kuta kunakuwa Yesu, wala niseme nisiseme? Fred, niseme wala malizia chapitre.
Wewe namaliza chapitre, kuna bakia kidogo.
Maliza, maliza. Okay.
Mimi ndani yao na wewe ndani yangu. Uko nasikia? Sie tumekuwa tena ndani ya Yesu na wewe Baba uko ndani yetu. Ninaomba mnasikiliza vyenye Yesu iko naongea, na sie tuko tena ndani yako.
Oui, malizia frère. Oui frère.
Sasa tuendelee.
Frère, vas-y. Tuko nafuata ndio.
Mimi ndani yao na wewe ndani yangu, wakamilike na kuwa mumoja, dunia ijue ya kama ulinituma na uliwapenda kama ulivyonipenda mimi. Baba, ninataka sana hawa ambao ulinipa wakae pamoja nami
Pale pia kuwa hata utatu haya kuwa hata.
na mahali nilipo waone utukufu wangu ambao ulinipa, kwa sababu ulinipenda mbele ya kuwekwa misingi ya dunia. Baba mwenyewe haki, Baba mwenye haki, dunia haikukujua, lakini mimi nilikujua, na hawa walijua ya kama ndiwe ambaye ulinituma, nami niliwajulisha jina lako, na nitalijulisha hata mapendo ambayo ulinipenda mimi yawe ndani yao nami ndani yao.
Explique sasa. Amemaliza chapitre, explique na kupatia wakati ya kuexplique. Wala kama huna ya kusema niseme.
Kukawaida Papa Jacob, kukawaida Papa Jacob, mie kungambo ya kusema munisikie tena hii maneno juu masikio ya kila mtu iko nasikia kukawaida vinajisikilia.
Mwache aseme pardon. Umejisikilia? Merci. Merci.
Mungu ana Yesu yeye mwenyewe sasa niko naomba, anasema mie si niko ndani yako na wewe si uko ndani yangu na aba si wiko ndani yangu. Uko nasikia aba si ni watu wako, aba si ni watu wako, si wewe ndio nipaka abo ubapende gizi na mie ulinipendaka.
Kamera pardon. Tunafaa hivi, merci beaucoup famille. Merci, ameleta chapitre yote ya chapitre 17. Question njoo hii ya kujiuliza.
Ndio,
Paske yeye alikia tetea utatu mtakatifu.
ndio.
Oro utatu mtakatifu yao. Kwa hiyo wanasema kwamba kuko Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Or tu wakati tunakamata, ngoja kwanza, wakati tunakamata Jean chapitre 17, sawa? Mwa ile Jean chapitre 17 Hamukuwe Roho Mtakatifu kunakuwa Baba na nani na Mwana.
Ndio,
Alafu sie tunapenda tuoneshe kama Yesu ni nani.
ndio.
Paske vyenye tuko nasema hapa ameexplique pale, aseme vinajionesha wazi. Sie tunarudilia mwa hii verse, atuambie kama hii ni bongo. Jean chapitre 8 verset 9, msikie.
Inasomeka hivi.
Msikie bien, msikie frère.
Jean 14:8 inasomeka hivi.
Oui, inasomeka nini? Msikie kweli.
Filipo akamwambia,
Filipo akamuuliza akasema nini?
Bwana, utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Filipo akaambia Yesu, utuoneshe Baba na inatufaa.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
Yesu akamwambia nini? Nimekuwa pamoja nanyi. Filipo aliuliza wamuoneshe nani?
Baba.
Baba. Baba, Baba. Yesu anajibia anasema, nimekuwa pamoja nanyi, wewe hukunijua.
Filipo, Baba
Unasikia? Paske sie tuko nasema hivi, sie tunasema kwamba Yesu yeye peke peke ndio Mungu.
ndiyo.
Wakati frère iko nasema aseme, msikie, wakati frère iko nasema aseme Baba ni mwingine na Yesu ni mwingine, si hatuone vile. Soma verset 10, soma verset 10,
Mie ndio maana
Verse 10 inasomeka hivi:
msikie kama iko namna gani, utaona kama utawasepare.
uamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba,
Yesu anasema mimi ni ndani ya nani? Ya Baba na Baba.
ya Baba, na Baba ndani yangu.
Eske pale utasepare? Ni mtu mmoja ameambia Filipo, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu. Paske mwa ile chapitre 17 yenye umeleta hayasema kisi pale Mungu ni utatu, no. Pale iko na ni mtu usikie, pale ni Yesu Kristo iko naomba Baba. Or Baba iko wapi? Baba ni ndani ya nani?
Anasema tena Yesu Kristo yuko naomba nani?
Iko naomba Baba.
Mbona hausemi iko na jiomba?
Pardon, pardon.
Mbona hausemi iko na jiomba?
Baba alikuwa ndani, si ndani yake.
Baba iko wapi?
Baba iko wapi?
Soma verset 10. Verset 10 msikie.
Baba iko wapi?
Baba iko wapi? Jean chapitre 14 10 inasomeka hivi.
Uamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba,
Muamini ya kwamba mimi ni ndani ya nani?
ya Baba, na Baba ndani yangu, yangu.
Na mwisho na Baba iko ndani. Eske Baba iko mbinguni?
Verse inasema nini?
Ngoja kwanza.
Pardon, verse inasema nini? Verse inasema sisi tuko ndani ya nani?
Pardon frère.
Pardon, verse inasema sisi tuko ndani ya nani?
No, tusiende kule. Baba iko wapi?
Wewe uko ndani ya Yesu.
Soma verse, rudia pale.
Eske wewe uko Yesu?
Rudia pale.
Uamini
Wewe uko ndani ya Yesu.
Disi inasomeka hivi. Mimi alikia gombana.
inasomeka hivi: uamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Inasomeka disi kwa ndio. Mimi ni ndani ya Baba na Baba iko wapi?
na Baba ndani yangu.
Haiko mbinguni, iko ndani, iko ni ule yeye peke peke mwenye ameona. Pesa sana.